Karibu sana mtazamaji kwa channel hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share ndo wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na kesi ya Hulk na Mama Lao basi imezidi kuwa ngumu. Hulk jana basi alikuwa ndani na hivi basi amepelekwa kotini. Tunaona Mama Fatma alikuwa kule pande za seli kumwangalia na Hulk pia aliongea mpaka wote basi wakamwaga machozi na ni story ya kuhuzunisha sana. Hivi sasa basi amepelekwa kotini na kotini tunaona Mama Fatma ameenda kule kwenda kusikiza kesi ya Hulk. Naam, tunaona Mama Lao basi yeye ameinsist ya kuwa mtoto wake alifanywa hivyo, lakini kulingana na taarifa ya daktari inasemekana mtoto hakufanywa kitu chochote, japokuwa anashuku ya kuwa vile ambavyo ni maneno makali ambayo aliambiwa mtoto wake, basi anasema haki ikiweze kufanyika. Na ukiangalia kwa undani basi, je, kuna kitu kati ya Hulk na Mama Lao ama walikosana ama ni mambo tu ya labda mapenzi ndio Mama Lao ameona afadhali akaweza kulipiza kupitia mtoto yule? Na basi manake kuna statement ambayo Mama Lao mwenyewe alitoa kusema ya kuwa basi aliwahi kumsaidia Hulk na vyombo vyote ambavyo viko ndani ya nyumba ya Hulk basi ni vyake. Labda aliona wivu kwa sababu hivi sasa basi Hulk ako na girlfriend ama kuna mambo mengine. Sitaki niongee sana, kuna video hapa wachani kuwekee kadhaa ambazo ni za hali ambayo inaendelea hivi sasa ama vile ambavyo kesi ya Hulk na Mama Lao inaendelea ama mazungumzo yanavyoendelea mpaka sasa. Kusema kweli, ni kesi nyingine mbaya sana ambayo Hulk anakumbana nayo hivi sasa, na pia upande wa Mama Lao pia kinaweza kumramba kama ni kesi ambayo amemsingizia huyo Hulk. Yaani ni kitu kingine ambayo haieleweki, lakini mwisho wake basi utajulikana, tutajua ukweli kama Hulk ni mkweli ama ni mrongo ama Mama Lao pia kuna kitu ficha ambacho anajaribu kutuficha sisi watazamaji. Basi wacha utizame video hizi ambazo nakuwekea hapo mbele, lakini kabla hujamaliza, tafadhali na kuomba ukaweze kusubscribe ndo ukaweze kuwa wa kwanza pia kutizama video zetu zingine.
Hivi mimi nakaa hapa Bakarani, alafu kwa mama lao ni hapa dukani ambaye ni hapa St Elizabeth Hospital.
Salamu.
Mara kwanza mama lao alisema, mi pia niko na watoto wa kike watatu, siwezi kamtetea kwa kuwa mimi ni mwanamke mwenzangu, lakini mama lao alisema kuwa alimtuma mtoto, yeye iko dukani na dukani ambaye ukivuka barabara ndo kwa Hulk. Alafu imekuwaje ametumana na boda? Mimi hakuwa nataka kusema hivyo, na yeye amesema kuwa amemtuma mtoto, amemvukisha barabara ambaye ni karibu, yani haipichani na dukani kwake.
Yeah, wasikia vituko ipo bismillah. Hey, welcome to the city mamake Umu.
Delta. Hey.
Mimi niko na watoto watatu wa kike, si eti na nini natetea kwa sababu nasema ile uhaki. Mama lao dukani ni hapa Bakarani, ambapo opposite ambaye pia next yake ni St Elizabeth Hospital dukani. Akasema na kwake si mbali na kwa Hulk, kumvukisha mtoto kwenda kwa Hulk kuchukua keki na mwenzake. Alafu imekuwaje ametuma na mtu wa boda, wameenda na boda ambaye si mbali na hapo kwake. Hiyo mimi ndo yanishangaza hivyo. Nasikia baadaye wamesema ametumana na boda ambaye na boda, mimi sikusikia boda, mimi nimesikia amemvukisha barabara mtoto.
Mimi nimechoka. Hey.
Jamani, hii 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 ni story ya 2024.
Ambaye mimi nakujua mpaka hapo kwa boda aitwaje, boda boda ziko hapo tele hapo
Ona,
Ni mbaya, hii ni
dukani kwake. Kuna petrol
ona,
mbaya.
station hapo, kuna St Elizabeth Hospital iko hapo.
ona. Guys, guys, let me let me say something. Umu, let me say something, eh?
Naam.
Wewe wasema, wajua tukiongea tuongee pande mbili. Dukani na kwa Hulk jamani, si mbali kama unavyojua. Umenielewa? Kwa sababu ukivuka barabara, mi ni jirani kabisa na mama lao. Upo? Kwa hiyo jirani na kwa Hulk si mbali, ni karibu. Ushaelewa? Kama ni mtoto alimtuma anaposema yeye by the way alihama. Let me tell you the truth, kwa sababu tulikuwa tukikaa naye mtaani, alihama ako place ingine.
Ona nani Arabian Umu anazungumza the reality of mama lao venye aliongea. Mama lao alisema alimvukisha barabara aende achukue keki pale kwa Hulk, kuvuka barabara.
Yeah.
Mbona kwenda mwenyewe?
Ehe, na huyu Umu anasema anakaa na mama lao hapa pia karibu.
Mama Lao hiyo statement ya kwanza alisema amemvukisha, statement ya pili amesema alimpandisha bodaboda. Sasa which is which and where is where?
Statement ya tatu mtoto alikuja kwa kukimbia.
Wajua mama leo, ngoje, wajua Amal, mama leo alivyosema, wajua tu kwenye kusikiliza.
Kama kuna watu waliofanya screen record, kama kuna watu waliofanya screen record utakuwa wameona, wamesikia kuwa alikuwa yuko bado dukani alipomtuma mtoto keki.
Yes, hata mimi pia kuna mahali nimesikia.
Kwanza huyu mama lao naona yuadanganywa na ule Sabrina Wangese yule.
Let me tell you, mimi pia kuna mahali nimesikia jamani, ndio maana naongea kwa sababu mama leo aliposema ama kama you are repeating mambo mara mbili mbili, Allahu yaalam. Lakini kuna mahali mama leo nimemsikia akisema yeye alipokuwa amewatuma hawa watoto yuko dukani kwake, umeelewa?
Ya.
Watoto wavukishe barabara, akaja huku wachukue keki, akawaambia wakitoka huku wapande pikipiki waende nyumbani, si warudi dukani, waende nyumbani. Ndio mama lao alivyosema.
Pikipiki itakuwa amemtuma yeye mwenye boda ama atakuwa amemtuma nani?
Sasa ngoja hapo hapo, simama. Simama hapo hapo. Simama hapo hapo. Umesema mama Lao alikuwa wapi?
Dukani.
Dukani Bakarani, dukani.
Alikuwa wapi?
Dukani.
Hiyo ni mara pili nimeuliza, sawa? Nini anasema kama alikuwa dukani, nyumbani alifika fikaje? Huyo mtoto alipata vipi mamake nyumbani na wakati mamake alikuwa dukani?
Na dukani na kwa Halki si mbali, dukani kwa mama lao na kwa Halki si mbali.
Wajua jamani, mi siongei, mi naona Umo umeongea hivyo.
Hadi na hapo mimi nimetoka.
Amali, angalia, wajua Umo ameongea hivyo, amesikia, na mimi kwenye screen record zilizorekodiwa mwenzangu nimesikia, umenielewa? Kwa hivyo kama ametoa testimony mara mbili akasema hivi na hivi, wajua video nyingi ziangalieni vizuri, mzisikize.
Mimi kitu kimoja kiko cha nishangaza, kama huyu mtoto alifanywa hivi, yule mama angeenda polisi straight, mbona ametaka ushauri kwa watu? Kwa nini afanya hivyo?
Wajua Amal, kuna kitu kimoja mkae mwelewe, hizi kesi si za mchezo, mkae mwelewe. Ushaona hizi kesi, mimi ishawahi kutokea kwa mtu rafiki, nikaona mtu ameenda jela, baadaye kuja kuchunguzwa mtu amefungwa, kumbe mtu hakufanya. Ushaona, jirani alikuja akasema kijana amerepu mtoto wake jirani, kumbe ni urongo, akaenda shimo la tewa kwa kitu ambacho ni cha urongo. Mkae mwelewe hicho. Huyo mama anavyosema, si statement zake zinachanganya yeye mwenyewe. Mimi simjui, lakini nilivyofuatilizia vile mnavyozungumza, huyo mama mara yasema alikuwa nyumbani, mara asema alikuwa dukani. Sasa ni kitu ambacho
Umeelewa? Ndo mi nasema venye hivyo venye amesema jamani, haeleweki.
haieleweki pia. Ushaona, mweza sema mtoto, mweza sema Halki hakufanya, labda amefanya, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio yajua, lakini ukiangalia statement za
Mimi ndo nimeshtukizana hapa.
No, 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 silent, usiseme hivyo.
huyo
Amali, nilikuwa hapa kuanzia hiyo time. Nilikuwa na saidi sijui mama lao nani. No, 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 sijasaidia mtu kabisa. Mi siko saidia mtu, mi niko saidia haki. Sote hapa tuko kwenye saidi ya haki.
kweli, lakini
Hakuna mtu ambaye yua mninio huyu wala huyu.
sasa ukiangalia statement za huyo mama vile anavyozungumza changanya, yuajichanganya.
Ye mwenyewe mama ndo ameninio.
Kwanza vitu kama hivyo vikitokea, kitu cha kwanza mtu anakimbilia polisi, si ungoje ushauri kutoka kwa watu.
Haogeshwi. Mtoto haogeshwi.
Sawa sawa, mimi nimesema hivyo hivyo, nimesema nini?
Mtoto haguswi na mtu, mtoto
Polisi.
Aguswi ndo angaliwe fingerprints.
haogeshwi. Angalia fingerprint kama mnavyosema, ana kucha kwenye shingo, iangaliwe ile kucha ni ya nani. Wako madaktari specially wanaangalia huwa, ushaona hiyo kitu inatokea, mtu anaweza kuwa labda ni chuki wamewekeana, labda ya kitambo, hamujui, lakini kuna baina yao watu wawili kuna siri kubwa sana baina ya Hulk.
Mimi nauliza swali moja, hiyo keki ilikuja na mama lao alikula ama hakula hiyo keki? Manake sasa yashanishinda hapa mpaka nimepaliwa.
Ah, keki ililiwa ndo watu wakaenda hospitali jamani.
Alafu Amani, nilikuwa nataka kuuliza kitu kimoja. Huyo mtoto alivyotoka mbio alirudi vipi akabeba keki? Wewe ushatoka hivyo mbio utabeba keki kweli?
Nirudi nyumbani.
Manake yule mama alisema mtoto wangu ameshindana shindana na Hulk akakimbia.
Basi kama ngoja, kama amekimbia hiyo keki singeanguka.
Nasikia mtoto mwenyewe.
Ngoja nikukate. Alisema mtoto wake ameshindana na Alka kang'ang'ana.
Ehe,
Alafu akarudi tena akasema kwamba na vile katoto kangu kamwili kake ni kadogo ni kahafifu.
Waganda mama.
Alikuwa na nguvu gani? Ani the same same mother, same same dog, parent.
ehe.
Akisema mtoto wake kamwili kake ni kadogo dogo.
Mimi nakwambia hii ni framing jamaa, hii ni framing, hii ni frame tu.
Hakuwa na nguvu ya
Wewe
How come?
kushindana na Hulk.
ngoja Amali, hata kama Amali,
Umeona Amali?
Hebu mtu mwenye kona keki
hata kama vile wewe ni mtu
Jamani, ngoja
hapa
mzima,
ni
nitie.
Hata kama vile wewe ni mtu mzima Amali, mtu amekufa ametaka kukushika, umbeba keki, isitaanguka hiyo kama mwavurugana vurugana hapo, eh?
Mtu mwenye keki hapa niitie tu direct.
Mtoto angepiga kelele.
Na huyo girlfriend alikuwa wapi?
Kuna na huko balkoni kwaitwaje, sakafuni, nyumba ya ghorofa sakafuni, hakuwa na rumu yeye Halki kumwingiza yule mtoto, mbona amfate sakafuni?
Wacha kupiga kelele, mbali kupiga kelele, lazima keki ingeanguka.
Sasa hii ndio inasababisha mpaka namkumbuka marehemu Chidi Gidange alikuwa hapa. Ah,
Sakafuni Bakarani, mashallah, nyumba za ghorofa tele, watu saa zote wako masakafuni kuangalia.
Tele.
Kwa nini ya Halki asimchukue mtoto kumwingiza ndani amwambie pale sakafuni juu?
Alafu jamani, na mtoto mwenyewe anavyosema mama lao, mtoto twamjua, mtoto ni mwembamba.
Na keki ilikuwa chini.
Alafu let's say something jamani, clear. Wewe mtu mzima, mimi na wewe, mwanaume akitaka kufanya lake aweza tukarepiwa na wanaume watu na nguvu zao. Itakuwa mtoto mdogo na mwanaume. Hulk ni mtu mzima bana. Hulk mtoto atamshinda vipi nguvu? Ati mtoto amenyane menyane na yeye alafu atoke?
Najua self defense jamani.
Watoto wa siku hizi wanajua mambo kuliko watu wazima. Watoto wa siku hizi wanajua mambo kuliko watu wazima.
Zamani ilikuwa hata mtoto aendi kuzika, saizi unaenda kuta watoto wako hapo kama kaburi haswa wanjazana kushinda watu wazima. Yaani kila kitu wajua. Mimi I'm just naongoja tu simu naongoja niambiwe faili imefika. Nataka kujua kama DPP hiyo faili ataipeleka kwa judge ama atataka more witness. Ya maanake DPP waga usoma zile maneno zile usoma. So after hapo sasa ndo we know what to do.
Na sisi wazazi, hata kama tuko na watoto watatu, tukitaka vitu tufanyeni private. Labda mi pia niko na mume, hata kama ni mume wangu ni baba watoto, naweza kukaa chumbani na mume wangu seti ninakaa sitting room na niko na mtoto wa kike mkubwa miaka 12. Nikakaa na mtoto wati sitting room, baba akaja akanishumu akanishikashika, niko sitting room. Hiyo pia yule mtoto yuaona, ataona, atasema ah, mamangu yafanya kitu fulani.
Na hivyo hii story yote, hii story yote, baba yuko wapi?
Ndio hayo sasa.
Umemsikia baba ameongea?
Amal, let me add something.
Anasema nilikuwa na mume wangu nyumbani, nilikuwa na mume wangu nyumbani. Huyo mume ankwenda andika statement kwamba mtoto alikuja akitetemeka. Mi nimechoka.
Amal, wajua kitu kimoja nani
Na ilikuwa cha kweli mama.
Keki ipewe sifa jamani, keki ipewe sifa.
mtoto alikuwa akiongea na marafiki zake. There is a story mi nimepata kuisikia kwa watoto wa hapa mtaani wakisema mama lao yule mtoto si wake, ni mtoto wa kumlelea.
Keki kunywa Fanta.
So exactly watu ambaye mamake mzazi na babake mzazi wako wapi?
Jamani,
Kwa sababu huyu mume wa mama lao sahihi, ingekuwa ni mzazi wake wa kisawasawa, asingekubali mtoto wake hili jambo litokee. Lazima yule ni baba angekuwa na utungu na yeye. Kwa hiyo hiyo story nimesikia ni story watoto walikuwa wanatoleana hapa hapa mtaani, ambia mimi yule si mamangu, mama lao, mamangu ni mtu mwingine, akataja paka jina. Hizo ni stori za kitambo wakielezea watoto, manake si twakaa hapa mtaani. Mama lao mtoto si wake, huyo mtoto ni wake wa kumlelea. Kwa hivyo babake mtoto na mama mtoto wako wapi? Why hii kesi ichukuliwe na mama lao only? That is it.
Too much information.
kwa hiyo alimtumia huyo mtoto kwa sababu si wake.
Too much information.
Mtoto si wake, alimchukua kuanzia mdogo akamlelea, na mtoto ashawahi kuambia marafiki zake wakicheza nao hapa mtaani, ambao mmoja ni mtoto wangu, anambia mimi huyu si mamangu, mamangu ni mtu mwingine, akataja mpaka jina, mamangu ni mtu mwingine, lakini mama lao alinichukua kuanzia ni mdogo akanilelea. Ushaelewa? Yeah. Kwa hiyo ndo maana baba hakutoka na utungu kuelezea kuhusu mtoto, kwa sababu anajua exactly mtoto si wake.
Ni mbaya za ndani.
Eh, mbaya, ni mbaya, ni mbaya jo,
Ni mbaya,
Ni keki si keki.
Lakini hata kama huyo mtoto si wake, huyo baba onekana anajua kitu katika hiyo kesi.
ni keki wala hii ni keki.
Wajua huyu mtoto akikalishwa, akiulizwa kisawasawa ataongea. Mtoto akiulizwa kisawasawa ataongea.
Tembelecho watu waipike.
Mtoto ni wake wa kumzaa, ni sawa, atasikilia utungu, ni mtoto wake wa kumlea, sorry, lakini wazazi wake waliomzaa lazima watasikia uchungu, ni mtoto wao kivyovyote. Hata kama mimi Amali nakupa mtoto nilelee, kitu kimetendeka kwako, mimi kama mzazi wake lazima nitamenyana kifua.
Lazima nitakuwa na uchungu. Why kunyamaziwe, yeye peke yake ndo asimamie hii kesi jamani? Ndo maana nikasema sisi hatutetei this side wala this side. Haki itendeke jamani, time zimefika fika, tukaogeni, twendeni.
Eh,
Comment section, mwenye ako na keki na anaweza taka tujaribu kidogo, pia mimi niko free tujaribu.
Okay jamaa, niambieni sasa cheki. Inshallah, angalia. Sasa ni alfajiri, tuombeni Mungu, ushaona? Sasa sijui kwenu saa ngapi, sasa saa ngapi? Sasa 10, 11.
sijalala mimi wallahi, I have not closed my eyes. Sijalala.
Basi niwaambie kitu kimoja, ulimwengu mzima unajua hii ni story. Kwa nini yule mwanamke ameleta hizi story hapa hapa TikTok asoenda kupeleka polisi mwanzo?
Sijalala, I'm so yani sijalala na napigia, kuna mawakili wawili nimewapigia nikawaambia wambackup Mama Fatma. Haya, nimepiga pale, nijue kama faili ikifika, niambie kama faili imefika. So I know what to do. Mi nikijua faili tu imefika, hapo ndo nitajua mbivu na mbichi.
Ile haiwezi kwenda faili hiyo hiyo siku moja, lazima kwenda report kwanza. Hiyo ni kesi kubwa, si kesi ndogo jamaa, si kesi ya wizi ni.
Gafa mama akafungwa miaka 20, kumbe mtoto hakufanywa chochote. Mwasikiza watoto wenu, watoto wenu wanaja kuweka pabaya.
Will do Hii kitu ikienda sivyo ndivyo tutafanya maandamano. Wewe, na mimi kitisha maandamano hii Mombasa, maandamano itajaa. Si bora nichukue tu nani? Nichukue tu permit.
Lori moja tu latosha. Bas.
Ati kwa sababu ni Mbajuni amfanya, kwa hivyo Abajuni ndo wabakaji.
Nitachukua permit, tutafanya maandamano.
Eti kwa sababu ni Mbajuni amfanya, ama Abajuni ndo anasimbi sana.
Tutafanya maandamano juu ya justice for Halki.
Jamaa, mbona kina Epstein?
Kama kutakuwa hakuna haki, hakuna ukweli wa haki.
Mbona kina Epstein file?
We will do demonstration. We will do demonstration. If these things will Mama Fatma yuko kotini guys. Ameni text yuko kotini Mama Fatma. But we will do demonstration.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Si siku zote ni girl child. Sometimes girl child ina to boy inageuka to boy child. This time to stand for boy child guys. If they will
Alafu mimi nashangaa tangu lini kuna sheria gani ya mtu kunyimwa bond police station? Mtu ambao kama ni kunyimwa bond, mtu anyimwa bond kotini, lakini si police station. I've never heard of that. Mimi nimeshikwa mara 50.
Mama Fatma ameenda huko na mimi nataka I want to know everything. Mimi nitamuongezea Mama Fatma lawyer. Lawyer wangu nitapatia Mama Fatma wakwe lawyer wawili. I give Mama Fatma. Jana nimeongea na lawyer the whole night, nimemuongelesha akanielezea there is no problem. The only thing that ni tuangalie kama faili pale itakubalika, tujue kunaendaje. After that ndio kutaenda vizuri sasa.
Inshallah tumuombee heri.
Inshallah jamaa, angalia, msijali, mwacheni Mama Fatma atoke.
Mimi yangu kina ya
Nakuulizaje, huyu mtoto yuko wapi?
Ala.
Where is the kid?
Hata hajaonekana sura, mimi sijamuona mtoto, hata simjui yukoje, sura zake ziko vipi.
Hapana, hata si wa kuwekwa sura tu, yuko wapi?
Oh, mimi kuanzia leo kama mtu atakuja kwangu asiniletee mtoto wake, roho safi.
Anyamazeni Mama Fatma huyo. Mama Fatma huyo, nyamazeni.
Oya, assalamu alaikum guys.
Waalaikum salam, vipi hali?
Waalaikum salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, hii video ni kwa ajili ya ndugu yangu Halki. Jamani, mpaka mtu amejisalimisha ameenda mpaka police station. Hii ina maana kwamba huyu ndugu yangu is very confident that his innocence. So sisi mpaka sasa hatujajua ukweli kwamba mama lao ni mkweli wala Halki ni mkweli. Kwa hiyo till Halki is proven guilty, jamaa, mi inaniuma sana ndugu yangu kumuona yuko jela na nilifanya naye content, ingawa hizi siku za karibu sikuweza kufanya naye content kwa sababu nilikuwa busy busy, lakini jamani inaniuma sana mimi. Till Halki is proven guilty, we need to stand with him jamaa, tusimameni naye jamani, hana watu, hana watu huyu jamaa. Sisi ndo familia yake, sisi, mimi na wewe ndo tusimame naye jamaa. Huyu jamaa asilale pale, tumchangieni kesho, tujitokezeni kwa wingi jamani, tumchangieni huyu jamaa asiweze kulala sel, asiweze kulala shimo, kwa sababu bado hatujajua ukweli, bado he's not proven guilty jamaa.
Na kama ataka kushtakiana kupeleka na mbele, apeleke chini ya maji, lakini ungoje kuzungumzia kwenye mitandao sasa iko kila mtu, kila mtu. Mimi naona live kama tatu, discussion ni hiyo tu, watu wankaa kikao, discussion ni hiyo. That's not good. Hii juisi ya miwa faida yake nini? Nanunua kwa Faisal pale, atasema ina faida. Mimi sijui faida yake nini, hebu niambieni. Juisi ya miwa ina faida gani? Sawa jamaa, I think mimi ni hiyo tu, ni just reminder, nataka tu kuwakumbusha, just a reminder hiyo nawapatia. Sawa, wanyamazishe story sasa hiyo, watu wa focus mambo mengine bwana. Tuko na mambo mengi ya kufanya. Watu wanajifunga vibwebwe. Oh, tumwiteni huyu, mwiteni huyu, azungumze naye, azungumze huyu, azungumze huyu. Oh, tunamrekodi. Sijui. Sasa huku statement nyingine, huku statement nyingine, hata mkipanga na mapolisi hakuna kitu it will happen. Hiyo story ishamaliza. Zimpita trending nyingi zimepita zikipita, na hii Allah mtoto Mwenyezi Mungu ahifadhi na ahifadhi hawa wetu na wengine inshallah, jamii muslimin awahifadhi wote inshallah. Na maduzi, maana kuna miduzi nao la la. Ana watu wa mtoto kidogo, vitu vidogo bwana. So inshallah Mwenyezi Mungu atuhifadhi sote, hata sisi pia. Hata sisi pia. Sawa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nawauliza hii juisi ya miwa ina faida gani jamaa? Juisi ya miwa ina faida gani katika mwili wa binadamu? Juisi ya miwa ina faida gani? Hamuniambii faida ya juisi ya miwa hii. Naomba kazi boss. Natafuta kazi. Wallahi currently boss sina vacancy inshallah. Maybe kitokezea in future naweza kuchukua inshallah. Ama kama nikisikia mtu atafuta mfanyikazi naweza kuambia. Usafisha. So hii na madafu inasema inafanya same function.
Nini imefanya wakimbie? Ndo hivyo. Kwa hivyo mujijazie. Mimi lakini kesi nishaifikisha polisi. Si ati naja tu nikibwata bwata hapa for no reason, no. Hii kesi iko polisi. Hii kesi yani sahii anatafutwa tu. Anatafutwa. Na yeye akaya akijua. Wallahi. Hivi hapa nilipo na usingizi, mwaniona haya macho yalivyo, sijalala tangu jana. Sijakula vizuri mpaka sauti yaenda kukauka. Wallahi. Mpaka nihakikishe iko shimo. Ndoro yangu ifanye hofu. Mpaka nihakikishe iko shimo. Ndoro yangu itulie. Niseme alhamdulillah, mission accomplished. Kwa sababu yeye ilikuwa kwa mission yake ni kunibakia mtoto wangu. Sasa Mungu ameibackfire. Nikikaa na waombea watoto wangu dua na hata wa wenzangu pia. Ime backfire. Sasa kimemramba. Ili ilikuwa ni izara tu, Mungu ataka kumwazirisha. Siwezi mleta mtoto kwa mtandao akawaeleza, that is, no, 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 siwezi. As long as ashaenda police station akaeleza na paka mapolisi wenyewe wakaona hii kitu ni hivi na hivi na hivi. Hebu niache, Faruk mchukue huyu. Siwezi kumleta mtoto. Wewe siwezi mleta mtoto. Kabisa. Ati nimlete watu wa ushahidi? Hakuna, hakuna. Siwezi. Alafu utapata watu wa Mombasa wajinga watampigia simu, jifiche, jifiche. Mungu ajalie yoyote atakayesema ajifiche pia afanyikiwe kama mimi nilivyofanyikiwa. Yoyote atakayemficha na yeye pia limfike. Siwezi kumleta hata huyo mtoto wa mwenzangu pia, yule pia ni mtoto wa mwenzangu. Siwezi mleta kwenye kamera alafu watu wa screen. Hiyo ni kama kumdhalilisha mtoto. Siwezi. Siwezi. Madamu
Watu wa maana ambao walitaka kujua hili jambo wa maana wamenifata, wakamchukua mtoto wakakaa naye chini, wakamsikiza her side of kiza her side of the kiza her side of the story, na kila mtu akasema ana makosa. Kila alosikiza hiyo side ya mtoto story amesema ana makosa, na akiulizwa yeye asema vingine. Kwa hiyo that is enough. Nyinyi hapa nawaelezea tu, lakini siwezi kumchukua mtoto wangu nikamweka kwa mtandao. Siwezi kumchukua mtoto wangu ati kuwa testify nyinyi, hapana. Siwezi dola, siwezi. Nimchukue ati nianze kumtraumatize tena kumweka kwa mtandao wa screen record aanze kubandikwa mtoto huyu ndo alikuwa anataka kubakwa, huyu alikuwa anataka kubakwa, sijui nini nini, ndo kila mahali eneo. Wafikiri itamtraumatize mtoto vipi? Itamninio mtoto vipi kila mahali awe na watoto wenzake skuli wanaona huwa amejaribu kufanyika hivi? Sio sawa. Siwezi kumweka kwa mtandao kabisa. Kesho Jumatatu enda skuli wafikiri ataangalia wenzake vipi? Hebu tumieni akili na nyinyi pia mkisema vitu vingine. Tumieni akili. Walokuwa wanataka incidents ilivyo happen, walikuja mpaka hapa kwangu, wakakaa na mtoto wakiwa mtoto hayuko na mimi, watu ambao ni wa maana wa kujielewa, wakasikiza side of the story, wakampigia Hulk simu. Hii kitu ujue haikuenda hivi hivi kitambo ni post hii haijaenda hivi hivi. Akapigiwa Hulk simu, akaulizwa side of the story, kila alomuuliza akajua ana makosa, kila alomuuliza wallahi, na kila mtu ameniambia take action. Mkweli namwacha wanawazimu wao. Kwa hiyo nimlete mtoto wangu kwa mtandao kwa sababu ya kuwaridhisha nyinyi? Fikirieni vile mtafikiria, kama ni uongo it's okay, let it be. Niacheni nifanye kitu ambacho napenda mwenyewe. Mbasha basi basha ubasha wake. Na wallahi nakwambia leo ninapewa za ndani, ninapigiwa simu nikaambiwa huyo rafiki yako wenyewe kwa tumemchoka, kazi yake kutongoza paka watoto wa skuli, yuenda akicharia watoto wa skuli tena wa class 8 wa class 7, vile maskini vitoto si wavijua vikikaa Hulk Hulk wameona kwa mtandao wameona ndio star sana, aenda akivicharia, kumbe ndo kazi yake. Sasa maskini ya Mungu ameona kitoto changu chenye kimekonda, hata sio kwako yakifanyaje, maskini ya Mungu. Kitoto chenye kina tanyama, maskini ya Mungu. Aenda akidanganya watu. Ndio maana nikaileta kusudi iwe funzo. Na nyinyi ambao wadogo ambao mko hapa, jamanini, jamanini, msidanganywe na vijidevu vya watu. Hawana kitu wale. Uhesboy usiwaponze. Uhesboy usiwaponze nyinyi. Haya. Hana kitu, hajijui mbele wala nyuma. Mimi nilikuwa nataka kile anachotaka kumfanyia mtoto wangu apelekwe shimo na yeye pia akafanyiwe. Apelekwe shimo na yeye pia akafanyiwe. Wale sister zangu lakini wana huruma huruma. Jana nakwambia ninafuatwa paka na vijana. Wakwambia mother, wewe twakujua, naomba hii kesi utuachie, lakini kwa kitu kimoja tutakachoamua. Ndo sistangu mkubwa ana huruma, akamwambia msimfanyie kitu, msimfanyie kitu, twamtaka akiwa mzima. Mimi naambia mfanyeni chochote mtakachofanya, mimi niko na nyinyi, mfanyeni, kwa sababu yeye hakufikiria ubaya aliuanza yeye, tutakaomaliza ni poa tu. Mfanyeni kama wataka kumbikiri pia mbikirini, it's okay. Mbona alikimbia? We naye kwenda evidence za nini? Usisumbue watu hapa. Kwani mimi sina kazi ninge life nikisema uongo? Shenzi wewe.
The husband used to pray every day and was committed to the teachings of the religion and the principles.
Mimi makosa ambayo ninayafanya ambayo na regret mpaka saa hii, siwezi sema mimi niko perfect. Kitu ambacho nimekosea Kumwamini mtu ambaye sio mtu wangu, kumweka karibu na familia yangu, kumpatia access mpaka na watoto wangu.
Hii hapa niko nayo. Hii hapa. Na jana nilikuwa niende nikamtandike, alafu nasikia wameshikana sijui na kisichana chake, wanaenda hicho kisichana kipumbavu kishenzi, pia alikuwa nikitie makofi, chatoa testimony ya urongo, chaenda kusema ati kilikuwa kiko hapo, mimi nasingizia. Mimi mtu mzima nikose kazi ya kufanya, niingie kwa mtandao nianze kumsingizia, niache kutafuta hela eh? Ni clout chase nitumie jina la mtoto wangu? Surely mama gani ambaye iweza kuingia kwa mitandao akasingizia mtoto wake kitu kama hicho kwa sababu ya kutafuta kiki? Haiwezekani. Hicho kisichana chake ati pia nilikuwa hapo, nikikipata pia nitaki kila makofi. Shenzi yeye. Na yoyote ambaye atampinga, Mungu amjalie imtokee kwake, alafu asikie kama vile mimi ninavyosikia. Yoyote yule atakayempinga, maanake huu uchungu unaosikia mimi, sijalala the whole night, wallahi nawaambia, sijalala, nimekaa nazunguka kochi hili, nikiregea huku, nikienda hivi, nikiregea hivi, nikifikiria tu bado, yani run kwenye akili, yani bado hai make sense kwangu. Inauma sana, inauma. Alafu waona mtu yuwa comment ushenzi ati where were you? A cake you can buy. Kwa nini utume mtoto sijui nini? Shenzi. Na yoyote yule ambaye Mungu amjalie mtokee, alafu asikie ile pain mimi nayosikia sasa hivi. Nishawaeleza, nyinyi mmeingia sahihi. Faruk, njoo mwangalie huyu. Nyinyi mmeingia sahihi. Nishawaeleza. Wallahi washenzi, alafu wameingia na hicho kigirlfriend chake chapigiwa simu ati mimi nilikuwa hapa, mama leo wasema uongo, kimechukuliwa maskini ya Mungu kimo tu. Tena naye pia ningempata ningemchapa makofi mbele ya mamake, mshenzi kicho kisichana pia. Ningekipiga makofi mbele ya mamake. Wewe utatetea mwanamume ambaye ataka kujaribu kubaka mtoto na ulikuwa hauko tena, watoa testimony ya urongo. Wasema ulikuwa uko hapo. Muongo mkubwa. Nikakipata hicho kisichana kokote kiliko pia nitakitandika. Maanake pia kinakuwa, pia kinatumiwa vibaya, kinafanywa abuse. Utatumikaje kwa mambo ya ubakaji? Tena ati kimesimama, hakufanya, kishenzi pia. Mimi nakwambia amekimbia, ametoroka. Na nimepigiwa simu jana usiku nikaambiwa ameonekana Bamburi mwisho, akasema yuenda utani.
She could talk about it with you. It shows you are strong. Hata kama mtu ulimwalika kwako, sisi pia tunaalika watu makwetu. Kwa hivyo if I open my doors to you, does it mean I'm opening you to my kids? It doesn't give you that right. Wala tusikatize humanity yetu kama Waswahili kusaidia wenzetu, kwa sababu who the fuck is this person? Who the fuck is this person? Mi ningemuita kabisa. Muna bahati mwanzo ni mama lao. You think me I would react? Me I never react. Me I never react. Mnaniona hapa mi niko na fujo fujo. Me I never react. Mimi ningejifanya tu kimya na nikampigia simu siku ya pili, singekuja mtandaoni. Sasa this is what I would have done. Ningempigia simu siku ya pili nimwambie kuna miraa, njoo nyumbani. Akija hapo nyumbani sasa ndo angenijua, ningemfungia na ndani. Watoto ningewafungia kwa room. Sitaki kujua, mi sinaga ujinga. Sinaga ujinga. But pia yeye kuja hapa kuongea, she didn't come here seeking for sympathy. She came here to raise awareness who the fuck this person is. I let him into my doors. I let him into my doors. Okay, sawa, mtasema ni craving ya keki. Mimi sahii naweza tamani kitu nikamwambia rafiki yangu wa kiume, oe, mimi nimekuona umepost kitu, where did you get it? I want it. Ananiambia sawa, I'll bring it for you. We have those relationships, tusiweni wanafiki. I am a married woman. I have those relationships. My husband has colleagues. He has those relationships. Umeelewa? But it is who you are. Kwa sababu mimi kuna mipaka mingine, hata marafiki wakija nyumbani tunakaaga Disemba kwetu tunakula tu pare, kwa sababu mimi mwenyewe I need to relax.
December, but my kids huwa wako ndani ya nyumba, sisi tuko nje kwa garden. We do, my friends do whatever the fuck they want, nyama, whatever you get. Kuna mipaka, okay, but pia musidwell sana on that. She's still a human being. You
Jikaze walai sister, pole. Pole sister, jikaze. Jikaze sister, pole. Pole. Pole sister.
Nani kitu ya kumi kwa
Hakuna.
Ana enda nikamsaidia vipi?
Pole sister. Oya mali simu iko 5% basi acha mfike home.
Fika humu fungue live Mama Fatma.
Yawazo poa.
Sawa sawa, fande, naenda. Poa bro, weka kaza. Kesho tutakutana, poa.
Usiogope kushika shida bro.
Sawa, kuna kabi kesho itafika. Sawa. Weka kaza, kuwa na usiku mwema.
Amani nakupenda sana.
Sawa.
Pia ni mambo ya amani. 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 Mimi sitaki ulie Amani, mimi nataka unipambanie sawa. Amani nakupenda sana.
Nitakupambania.
I love you Amani.
Nitakupambania. Nitakupambania bro.
Poa poa fande, asante. Poa bro. Poa poa, poa kesho mwanangu. Poa bro.
Like, sorry, we are together, inshallah.
Mama Fatma, after that, after kesho Hulk atatoka. Atatoka Hulk.
Inshallah.
Atatoka. Atatoka Hulk. Atatoka. Be strong. Be strong baba. Be strong. Hulk atatoka kesho. Atatoka. Akipatiwa bond time ya kuchelewa ndio itasababisha akae pale shimo. Akipatiwa time kama kesi yake itakuwa ni ya kwanza ya pili, it will make us a time yenye tunaweza changa. Akipatiwa bond late ndio itafanya alale pale shimo. So be strong.
Mama Fatma, don't cry, don't cry, Mama Fatma.
Don't cry kabisa, waniliza mimi Mama Fatma, usilie.
Be strong.
Maza kuna kitu kibaya mtu anakuambia na kutegemea, na wategemea, msiniache. Mazee kitu inauma. Na yuwakuambia sijafanya. Sijafanya. That's not right.
Oya, tusa.
It's so painful wallahi.
Sawa sister, everything is gonna be okay.
So painful.
Sister usilie bwana, sister bwana. Sister usilie, sister. Pole basi, utamka, pole pole. Pole. Anakuwa sawa, pole, usikae.
Ali hajawahi fanya kitu kama hicho.
Hakuna sawa.
Wala kiapo mimi.
Anakuwa sawa bro, atakuwa sawa. Atakuwa sawa. Hakuna shida.
Ndugu yangu yofungwa kwa sababu ya kusingiziwa.
Itakuwa sawa sister.
Siwezi.
Nyamaza sister, nyamaza. Nyamaza.
Ndugu yangu yofungwa mimi.
Atakuwa sawa, nyamaza, usilie, itakuwa sawa.
Mwiti yako wapi? Hapo mjui.
Msilie. Msilie.
Nikaonyeshwa video zangu zote, nikaambiwa nimemharibia jina, kwa hiyo nafaa nishikwe.
Okay.
So hapo ndo nikazua vurugu, nikazua yani ilikuwako tu ni kizaza polisi nini, yani mpaka alikuwa hata sijui nifanye nini, nimekorogeka nini, alafu wanafurahi wapo wanacheka.
Ukapanic, nimekusikia.
Baadaye nashukuru alhamdulillah nimesaidika, na pia Sabrina ulinipatia namba, kuna yani mtu alipiga simu pale pale akaongea, ikasikizwa kila kitu. Kesho yuaenda kotini asubuhi.
Sabrina, Sabrina, Sabrina,
Okay. Naam.
Mama Lao, Mama Lao, naomba usiondoke hapo.
hapa ni Mbarak Kipenzi hapa.
Ngoja ngoja.
Mama Lao.
Mbarak, hapa ni Mbarak Kipenzi, nimefika.
Mi wajua siwezi kukaa sana.
Nani?
Mbarak, Mbarak,
Nani amefika?
Utakaa, kuna mtu muhimu yuwaja.
Mbarak,
Okay.
Kuna mtu muhimu yuwaja.
Nani waongea?
ni Mbarak hapa naongea.
Nani?
Okay, okay, Mbarak.
Sabrina.
Sawa. Naam,
Sawa,
Sabrina.
naam.
Mimi nimemfungia huku kwa gate mahali kuna kama yard,
nimefika, nimefika, niko area.
Ehe,
nimemtia ndani kwa sababu wale wanafanya kama attention,
Kesho tupo kwa Shanzu
ehe.
Watu walikuwa wanafujo
kisha wanamzoma Mama Fatma, it's okay,
saa 3, muje kwa
yani kila
lakini pale polisi italeta tension.
wingi kesho Shanzu.
Sasa
Sawa.
Italeta, don't do that.
mimi namtia huku ndani, wale wafungue.
Don't do that.
Halo,
Subiri.
Wakatazeni watu wetu wasifanye.
hebu nyamazeni munisikize nizungumze.
Tabi, nisikilize, it's very important.
Ndio mimi na mimi nimemwondosha.
Nisikilize.
Naam, naam,
Hebu nyamazeni.
Nisikilizeni. It's very important.
naam.
Halo,
Kuna bwanangu na DCI anakuja na gari. Wasiondoke.
Sawa sawa. Mimi nimemweka huku yard, nimemweka yard.
Atachukuliwa sikiza, nisikilize.
Eh, eh.
Give me the direction, yuko hapa live yasikiliza. Mpatie hiyo direction, atampeleka mama Lao nyumbani, anataka kuongea naye tafadhali.
Sawa. It's okay. Sasa na direction ni achukue gari kama atakuja na njia ya Bamburi, akuje mpaka hapa
Mwembeni,
Makwende, sikiliza hiyo direction.
Mwembeni.
Ehe.
Mwembeni anaingia na hiyo kibarabara mpaka hapa Mwatamba.
ama pia iweza uliza Mwatamba akaletwa mpaka hapa.
Akifika pale Mwembeni, wale pale wana create tension jamani.
Mwatamba. Sawa. Hakuna shida, calm down, calm down.
Mbarak, ongea.
Hakuna shida.
Huyu nishamwondosha njiani, yule ninamtoa kwa fujo pale.
Mi nasema hivi, mtoeni mama lao pale.
Tabi, narudi, narudi.
Mi naomba atolewe pale, mama lao nyumba yake si mbali na pale, kisha ndo pale kama kuna
Mama niko naye nimemficha huku yard kwa sababu hizo fujo, nimemwondosha.
ndo naomba mutoke tu sahihi, muondoshe kabisa.
Alafu watu wasifanye vishindo pale. Nuria alikuwa yuko na Mbarak. Mbarak tulikuwa naye hapa pia, kumbe Mbarak alifika, kaka yetu Mbarak.
Wamemzoma Mama Fatma, hata Tamara.
Nuria, mpe Mbarak tumsikie.
Tamara pia yu
Mimi nimemficha huu ndani ya yard kwa sababu kule wanafanya fujo na polisi wako nje. Anytime watu waweza kubumburushwa.
naam, Sabrina.
Ndo nasema madamu ametoka mama
Haya, haya,
Halo,
lao, itolewe, itoe pale.
kidogo Lira, kidogo tumthank pia kaka yetu Mbarak amefika. Niambie Mbarak.
halo, anaambia. Naam, salamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, kila kitu iko poa. Kwa hivyo kijana kesho atapelekwa Shanzu Law Court saa 3 kamili na watu mjitokeze inshallah, tupataneni Shanzu Law Court Shimo la Tewa.
Tamam.
Muwe na subra tu muhimu, sawa?
Yes, okay.
Tuache hamaki na subra muhimu, na mkometi vizuri inshallah, sawa?
Sawa sawa bro. Sawa sawa. Shukran, shukran kwa kufika, kwa kutoka, kuacha shughuli zako kwa kufika.
Mbarak na wengine wote, shukran sana.
Niko na nyinyi naambia. Sawa sawa, basi muwe na subra tu, sawa?
Inshallah, sawa.
Paparazi wenu ndo nimeingia hivi kwa mpigo na kwa kishindo, lakini sina kishindo, sina gagada, sina vaguvagu. Maanake hili swala ni swala nyeti, ni swala zito ambalo halihitaji vishindo, halihitaji hasira, linahitaji umakinifu mno. Sasa kwenye hii kesi yetu inayoendelea, mimi binafsi mtoto wangu mimi awe amebakwa au kuna mtu alikuwa yuwataka kumbaka ama defilement ama hiyo indecent act vile wazungu wenyewe wanasema, mimi kesi mwanangu nilomzaa mimi miezi 9 na uchungu losikia leba, nije niletee hii kesi TikTok nipate ushauri, ama nije nimalize nifanye kangaroo court, yale yale ya kangaroo court. Basi twende kwa bibi, twende kwa ma, tukayazungumze, tusilete utesi, maana ndio mabibi zetu, maana sisi Waswahili na Wamijikenda ndio tunapenda kangaroo court mno, tunaongoza kwa mambo ya kangaroo court. Twende tukaongee kinyumbani, twende ndo kangaroo court. Twende basi, mjomba anasema twende, bibi anasema twende kule kwanza, ndio ili tusilete uhasama na familia, udugu usiishe. Kangaroo court udugu wangu, kangaroo court udugu wangu. Alafu jambo la pili, ikiwa mimi nimesingiziwa, yani mimi mtu ananipatia madai ya kuwa nimebaka, alafu nikae tu kama nisiende polisi kushtaki pia mimi kiupande wangu, na wewe unajua kweli hujafanya, unaitwa huku unaenda, sijui unaitwa huku unaenda, na ni kitu cha kusingizia. Mimi mwenyewe mtu anataka nisingizia kwamba nimemuibia na sijamuibia, twaenda huko polisi, waenda nilipia huko polisi. Sasa hapa kuna mambo mawili. Hapa TikTok kuna wale ambao wako na haki ya kwamba guilty until proven innocent, na kuna wale ambao wako na haki upande wa kwamba innocent until proven guilty. Kuna hayo mambo mawili, sijui kama tunaelewana.
Sasa basi, hii kesi sio ndogo, inabidi yani hii kesi waende wakaimalizie huko polisi. Mimi kwenye ile story nzima ya jana yule wakili, mimi nilimpenda sana yule wakili Gero. Alafu Gero anaongea vizuri. You guys underrated Gero. Mkamwona labda kama alikuwa yuampin sana Halki, lakini alikuwa hampin. Alikuwa yuamuuliza possible questions ambazo anaweza kwenda kuulizwa kule, sijui kotini wala kwa madisia. Mimi binafsi sijafika kotini kuulizwa maswali yoyote ama kwa kesi yoyote kotini sijafika. Kwa kweli. Nilifikishwa Central tu pale juu kwa criminal offense na nilikuwa na hara, alikuwa nanya. Sijui ingefikishwa kotini ingekuwa vipi ndugu wangu. Hizi na haya maswali ambayo mtu ayoulizwa huku huwa nayaona hapa kwenye hizi movie zangu series za CIA, sijui za wazungu hizi, mtu hata hakuna time ya kuexplain mambo mengi, ni yes no. What is your name? Did you do it? No. You came with that? No. Hii yani ni interrogation? No. Hii interrogation? No, yes. Yani hakuna mambo mengi, sijui mnanielewa. Mimi vile ninavyoona. Sasa yule Gero alikuwa yuamuuliza Halki yale maswali ambayo ni uwezekano mkubwa kwamba ndio ataenda kuulizwa kiyo design. Wallahi tena, yani kiupande wangu, nyinyi kama mlimuona ni mbaya, it is okay. Kila mtu ana maoni yake. Kama wewe una maoni yako na unaweza kuyasema, yaseme, kwa sababu the case is already on TikTok. So it's public opinion, kwa sababu kesi yenyewe imeletwa kwa public domain. Ushanielewa? Lakini kile kitu cha kufanya, ikiwa Halki atapatikana na makosa kweli ya kuwa amefanya hicho kitendo, atakuwa ametuaibisha sisi ndugu zake ambao tunafanya kazi naye. Sawa? Zile kampuni ambazo wanafanya nazo kazi, Halki atakuwa amezishusha thamani. Wale watu wa karibu ambao watakuwa nao, Halki atakuwa amewashusha hadhi. Na mbali na yote ni kwamba atakuwa amemkosea Mwenyezi Mungu pamoja na kale katoto kadogo. Endapo nao mama lao na mtoto wake kama watakuwa wamezusha history. Jamani, hizi ni possibilities, sawa? Kama watakuwa kweli wamezusha history, mama lao itakuwa umetukosea sisi, umekosea jamii yako, umekosea wazazi, umekosea watu wa karibu, umekosea pamoja na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuzusha. Maana kuzusha ni kama kumfunzia yule mtoto, labda umemwambia sema hivi, sema hivi, ambapo mimi sijui ama sidhani kama unaweza fanya hivyo, lakini hatuwezi kulilia mtu kiapo kwenye hili swala. Sijui tunaelewana. Ikiwa mama lao utakuwa makosa kweli yamepatikana ni yako ya kumsingizia labda. Sasa pia naye Halki ana haki na yeye ya kukufungulia kesi ya kwamba umemchafulia jina. Na ikiwa Halki atakuwa labda hana pesa ya kuappeal, maana kuna uwezekano kweli afungwe labda ama afanywe nini, uwezekano labda upo, hatusemi labda hakuna, lakini ikiwa Halki atapatikana kweli na makosa hayo, ama wewe utapatikana na hayo makosa, Halki akiamua kuappeal hata kama hana pesa, sisi hapa public domain tutamchangia Halki 10 10, dala dala, 50 50, 100 100, ili na yeye appeal kesi. Atakuwa na haki, maana wewe umekuwa na haki kwa sababu una uchungu wa mwanao. Mimi kama mwanamke nasikia vibaya, mimi kama mwanaharakati nasikia vibaya kwa sababu I have dealt with these cases a lot. Najua. Naelewa, yani kiufupi, unanielewa? Kwa hiyo Halki akipatikana hana makosa, basi Halki yeye ana haki ya kufanya nini? Ya kuappeal. Kama ana pesa tutachanga. Maana mimi nakumbuka nilisaidia humu TikTok. Kwa hivyo itakuwa ni vizuri tumsaidie na yule Halki kuchanga changa ili na yeye appeal, asafishe jina lake. Hayo ndio maoni yangu. Makosa yakipatikana kweli kwa Halki, Halki sawa, adhibiwe. Makosa yakifanyika kwa mama lao akiwa amepatikana amefanyika kweli, mama lao afanye nini? Adhibiwe. Kwenye kesi kama hii usiside na mtu mmoja, mwisho utakuja kuonekana mbaya. Be neutral. Na msiseme kwa nini uongelelea issue za watu? Sijui ukoje mpe vipi, koma wewe. Issue imeletwa kwa public domain and we are the public domain. We have the interest. We need to know mwisho mwisho itakuwa vipi. Maana mmeileta mkataka kutushirikisha sisi. Kwa hivyo ni lazima hata huko kotini huko endapo watu wataenda kotini huko ndani kesi itasikizwa. Naomba public domain iambiwe tuende huko kotini tukaisikilize hii kesi. Tujue mrongo ni nani, mkweli ni nani. Tuambie jamani, kesi inasikizwa leo, mahakama itaamua leo kama kesi itasikizwa tarehe 20 na ngapi mwezi fulani, tuambiwe sisi public domain. Tutakuja kotini, si Mombasa Law Courts pale. Tutakuja kotini. Tutasikiliza, tujue uamuzi utakuwa ni vipi. Maana hao wote watu wetu. Maana kwa sasa hivi pale tumefika ni kwamba tunajua kwamba this is not content. Hii sio content. This is the real issue. Hii ni issue ya kikweli kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, tuweni na subra. Wacha tuone kutaendaje. Msitetee mtu, sije mkaja matavi akawatiririka. Mkamtetea Halki kumbe Halki ana makosa. Mkamtetea mama lao kumbe mama lao ana makosa. Haya, hiyo keki iongee, girlfriend yaongee, hizo stairs ziongee, kikoi sijui taulo iongee, mtoto mchanga, maana wamtajua wengi, ma victims hapo kibao, sijui ma victims wala watuhumiwa wala watuhuma, sielewi, lakini mpaka kitanda kizungumze. Majirani kama wako walisikia hawakusikia, waulizwe maswali. Sijui tunaelewana? Maana mambo ni mengi ndugu wangu. Hii issue ni deep. Hii issue si zile kesi zetu za kwenda kusema huyu anitumia 100, huyu sijui amemsema huyu. Once a child is involved, that's a very big issue. Once a child is involved, that's a very big issue. Public domain, you don't say I, you don't say nay.
Good night. Sidhani kama kuna mama ama mzazi yoyote ambaye atakuja kwenye mtandao kusema ya kwamba mimi mtoto wangu ilikuwa bado kidogo abakwe, attempt defilement, kwa sababu ni mtoto mdogo. Sidhani. Sidhani. Na kama itakuwa yupo, kwa sababu naona watu wengi sana hiyo story ya Hulk na mama lao na mtoto wake, watu kwa comment section wengi wanasema hii ni content, hii ni content. Na kama hii ni content, basi itakuwa the stupidest, uncouth and barbarical content ambayo nishawahi kuishuhudia mimi mwenyewe. Wallahi billahi tallahi. Haki ya Mungu. Kwa sababu haiwezekani mama mwenye akili zake, mama lao mimi mwenyewe sijai muona akija akipost kusema vitu kama hivi. Ushanielewa? Alafu ikiwa walikuwa family friend kama mama lao na Hulk wamekaa pamoja, akamlea vile anavyosema yeye. Huyo mtoto hakumzushia hizo siku zingine, aje amzushie leo? Does that really make sense? Kwa sababu wajua sisi wazazi tunawajua watoto wetu. Sisi kina dada kina mama tunawajua watoto wetu. Kwa sababu gani? Kuna mtoto wako ataenda atapigwa kule nje. Atakija kikuelezea utajua wazi mtoto wangu ameonewa. Kuna mtoto wako mwingine atakuja huku amepigwa yualia. Hautaenda kufanya kitu kwa sababu unajua mtoto wako ni mshari, ni mchokozi. Kuna mtoto wako mwingine atakuja aongea akwambie ma hivi ma hivi, utajua wazi mtoto langu ni jirongorongo. Kuna mambo mengine siwezi muamini, lakini kuna yule mtoto wako mmoja ambaye wajua wazi huyu mtoto wangu mimi hawezi sema urongo. Mtoto wangu mimi amenyoka, kwa sababu ni watoto ambao tunawazaa tunajua. Mtoto hawezi from nowhere, mtoto mdogo aje akwambie mama nimefanywa hivi na uncle fulani, na hiyo eti ni kitu ambacho amemzushia. Si angemzushia tangia zamani, angemzushia toka kitambo. Ni hapo kwenye comment mnakazana, hii ni content, hii ni content. Surely content ya kuwa unakuja hewani unasema mtoto wako amebakwa, bado ilikuwa kidogo abakwe. Mtu mkubwa unamfungulia mtoto uchi wako akufanyie masaji au audhu billah. Wallahi. Alafu Hulk mimi ni mtu ambaye naheshimiana naye kidogo. Na nimeona video yako wasema kwamba umesingiziwa and all that, ni sawa. Lakini kama umesingiziwa, kwa nini wewe ukimbie? Kama wajua kabisa mimi sijafanya, why do you have to run? Kwa nini ukimbie? Simama. Sema mimi sijafanya. Mimi sijafanya hivyo, siwezi kumfanyia hivyo, mbona ukimbie? Kama ilikuwa ni kweli kabisa, saa hizi vile tunavyozungumza, mama lao yashaenda polisi. Wewe nenda polisi kajisalimishe kusema kwamba haukufanya. Kwa nini ufanye video wakati yeye amechukua sheria, ameenda ameshtaki, amefanya kila kitu, ndio hukumbaka, but we call it attempt defilement. Inamaanisha labda kama ule mtoto angefanya vile, angekuramba vile inavyosemekana, kuna uwezekano mkubwa kwamba kitendo kingefanyika. It's an attempt defilement. Ule mtoto ana miaka 12, that's not even an attempt rape, it's an attempt defilement. Ngoja tuangalie kwanza attempt defilement ni miaka mingapi jela. Sawa, subirini kidogo nikigoogle. Vipenzi, nimeipata hapa, the offender is liable to imprisonment for a term of not less than 15 years. Si ndio hiyo? Ama nimesoma kivingine? Ya, tutarekebishana hapo mbele mbele, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo basi, ndugu yangu Hulk, tunaheshimiana sana. Ikiwa haukufanya hicho kitendo, jisalimishe, nenda kaseme mimi sikufanya, kuliko wewe umekimbia, unafanya video ukiwa kando kando. Inajulikana wazi kuwa uli attempt kufanya. Sio, umenielewa? Unajua hivi vitendo, acha nikwambie, hivi vitendo vya kurepu watoto, vya kudefile watoto, vya kufanya nini watoto, vinafanywa na watu wa karibu sana. Watu wako wa karibu, wale watu ambao mtu labda ni mjombako, ni ndugu yako, babako mdogo, babako mkubwa, mjombako. Hivi vitendo watoto wanafanyiwaga na watu wao wa karibu, watu walioaminiwa. Kwa hivyo sisi wazazi, jamani, jamani, tusiwaaminishe watoto wetu kwa kila mtu. Hata baba mzazi mwenyewe usimwekeke sana na mtoto wako mdogo hivi hivi. Jamani, babake kweli, lakini ndio maana unaambiwa hata si vizuri pia baba kumuogesha mtoto ovyo ovyo. Sio, tumeelewana? Hii kesi ni kubwa. Jamani, mwajua mimi ni mwanaharakati. Vitu kama hivi nikiviona nasikia tu roho yangu inachafuka sana sana. Mama lao ni mtu wangu, Hulk ni mtu wangu. Na hichi kitendo kimefanyika ni cha makosa mno. Na ikiwa Hulk ukifanya, kajisalimishe. Kajisalimishe tujue kweli ukufanya, lakini mtoto sio rahisi adanganye unless awe amefunziwa. Na ingekuwa amefunziwa mama lao asinge panic hivyo. Sio, unanielewa?
Guys, morning. Vipi hali zenu? Guys, yani sijalala. Nimekuwa nikicontact, ni contact ama ni contact, contact some people at night about Hulk. Sijalala, mpaka nimeshikwa na mafua. Jamani, naomba mujitokeze, manake leo tu ni kusomea mashtaka, nothing else. Leo ni kusomea tu mashtaka kwamba fulani fulani umeshtakiwa kwa kosa la 1 2 3, ndio au la. Aitike ndio, aiseme la. Bas, that's the only thing pekee, hakuna issue nyingine.
So wakati akisomewa pale, either apatiwe hiyo cash bail bond or akae rumande for 14 days. Kama itakuwa kwa kesi, inategemea na hiyo kesi venye imeandikwa hapo. Kama itakuwa hiyo kesi iko very high ama risky, ana ingizwa 14 days ndani. The only thing that I need or I want ni hiyo cash bail na bond. Yeah. So watu tukae standby, tukae standby. Cash bail or bond ikitolewa, Mama Fatma ataingia live tuweze kuraise. Tumsaidieni yule kijana. Mimi roho yangu inaniambia kwamba hajafanya, roho yangu inakataa, inasema kwamba Hulk hajafanya kitu chochote. Nyinyi mwanijua mimi sitetee ujinga, sitetee upumbavu, mwanijua kabisa. Na ukiona hii roho yangu ina sita sita, yani Hulk hajafanya. Mimi ndo wa kwanza. Mtu anajifanya kwamba yeye ndio first priority, anajifanya yeye ndo anajua sheria kushinda hata sisi hapa, eh? Alafu mwisho wa kwisha watu wanachukua privilege. Mkiwa na kesi endeni polisi, mkiwa na kesi msifate watu personally hivi. Kuna mtu anachukua advantage na hizo kesi, sasa aanze kufungua yake, sasa aanze kufungua fungua watu, mara vitu vya pesa za watu zianze kupotea. Hii kesi ya Hulk hii imesababisha watu wengine waingize pesa na kudanganya watu kwamba sasa nataka kufanya hichi, nataka nifanye hichi, sijui nini, eh? Mbona tangu kitambo community hamuzifanyi, muzifanye sasa kwa sababu ya Hulk? Hiyo nayo pia ni kuchocha watu akili. So guys, be aware of that. Hii kesi ya Hulk isiletee watu pesa ndani ya nyumba zao kwa urongo. Unasikia? Yeah. Msiambue sijui mkitaka kitu fulani mfate mtu fulani. No, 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 no. No, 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 no. Langu la mwisho kabisa guys, msikose kufika. Msikose kufika kabisa kotini. My only thing tu ni kujua tu cash bail na bond. Hiyo peke yake. Hiyo tu ndio inanitia wazimu. Cash bail na bond, kati ya hizo mbili peke yake. Yeah, watu wengi wamenipigia, wamenifollow, wananiambia Mali, we are ready. So let's see. Yeah, wacha tuangalie team Hulk itakuwaje. Sasa ni saa 2:32 guys. Chenye nitasema wale ambapo ni mabeshte wa Hulk, wale ambapo ni marafiki wa Hulk, that show love kesho. Jamani, mmemwona Hulk kwa live yangu akiwa ndani ya cell akilia. Na chenye kimenihuzunisha zaidi akiniambia, "Amal, nakupenda dadangu, Amal, simama na mimi." Hiyo kitu kimeniumisha, kitu ya kwanza. Alafu nimeshtuka nimeambiwa Hulk ni Mkamba. Hiyo kitu imenipatia emotional. Mama Fatuma amelia, amelia, na ukiona wakili mzima amelia, ujue hiyo kitu ni dhulma, amedhulumiwa huyo kijana. So hatuwezi kuongea mengi, let the court judge. Kesho atafika kotini, ataandikiwa cash bail or bond. Nyinyi ambao mnaojiita marafiki, sijaona marafiki katika live, sijaona marafiki katika matamba. Everybody mumekimbia. Leo ni yeye, kesho ni mwingine. Mtu asiwe na shida ukamkimbia. Usitafute content na mtu upate followers, akipatikana na shida unakimbia. That's not right. Na mimi kawaida yangu napenda kusema ukweli. Umenisikia? Jambo la Hulk limenitia uchungu na sijasema ati namtetea Hulk ama natetea mama lao. Narudia pale pale nasema Hulk is not guilty until proven guilty. Umenisikia? By court. Na hiyo itachukua siku miaka mingapi ndio kuja ku proven guilty? Mtu akienda kotini usomewa mashtaka, akapewa cash bail in 14 days akarudi tena. So guys, mi naomba cash bail ikitoka, try to stand with the Hulk guys. If you are a friend of Hulk, kama wewe ni fan wa Hulk, hivyo ndio at least tujue, kwa sababu hatuwezi jua nani who is who, ni nani anasema ukweli, nani anasema urongo. Hatujui Mama Lao ni mkweli, hatujui ni mrongo, hatujui Hulk ni mkweli, hatujui Hulk ni mrongo. Guys, mimi nawaomba kama mother, kama Queen Mother, nawaomba sawa sawa, kesho ikipatikana vile tuingie katika live ya Mama Fatma, Tuingie live Mama Fatma, tuchangie huyu Halki na atoke afanye kesi akiwa nje. Unajua mtu akiwa ndani it's hard to do the case, lakini akiwa nje it will be better and good and healthy. Sawa sawa guys, mimi kesho inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, shemeji yenu akienda zake kazini, nitajitoa polepole, nitakwenda tukijua bondi ni pesa ngapi, tutaingia ingia, Halki awezi kutoka. Sawa sawa. Na pia mtu msiwe na wasiwasi, huko Shimo la Tewa ndani tuko na namba, Halki hatafanywa kitu chochote kibaya. I will tell them to protect him there inside. Unajua kuna mtu akifika kule Shimo la Tewa anageuza na kuwa mke, anakuwa nini, vitu kama hivyo, mambo mengi yanatendeka guys. So kuweni na roho ya utu na roho ya imani. Tumeelewana? So sorry for all things. Na watu wote pia mliokuwa katika live yangu, more than 6000 people here, pia nawaambia pia asanteni sana kwa kuwa pamoja na Halki, na Mwenyezi Mungu awabariki. So tukutaneni kesho inshallah, biidhnillah, Mwenyezi Mungu akipenda inshallah.
Na sweat. Lakini msiniangalie mimi, sikize naye nitaka kuyasema mwenyewe na ekea michanga mahindi yangu. Kuna huyu mvulana amekuwa accused na mama lao. Huyo mama yote mama lao eh? Amekuwa accused alikuwa yuataka kumrape msichana wake. Sasa mimi hata siko kule kule mama lao, niko huko kwa mwanamume. Unajua accusation ya rape ni accusation kubwa sana. Ni accusation ambayo hata ungepatikana yani hiyo siku mtoto amesema wataka kumrape, sidhani ungeponea, ungepigwa friend. Hata wengine waweza kukuua. Rape si mchezo. Sasa for you kumake video alafu anze kusema, "Oh, wajua mimi na mama lao tulikuwa tunkosana, sasa nkaambe bado ana chuki na mimi." Are you stupid, sweetheart? I'm sorry to ask this question, but are you stupid? Kama kweli hukujaribu kumrape yule mtoto tena, nilikuwa na expect useme mama lao ameni accuse nimetaka kumrape mtoto wake hapa social media. Kwa hivyo mi nasema hapa hapa social media, nishaenda polisi, OB yangu hii hapa, tukutane polisi, umlete mtoto wako ajieleze vizuri. Accusation ya rape, waja hapa kusema eti tulikuwa na uhasama sijui nini, mimi nina siri zako nyingi. What is wrong with you? So hapa ni mawili, either ulimshikashika kweli huyo mtoto ama hauna akili nzuri. Maana kama huku mshikashika alafu umesingiziwa ulikuwa unataka kumrape alafu waja hapa eti kusema eti tulikuwa na uhasama. Mimi hata singefikiria mambo kama hayo, ungefikiria tu we tukutane polisi, njoo na huyo mtoto wako. Jambo lingine lilinikera na hii video ya mama lao ni kwamba mtoto wake alikuwa ameenda kwa nkoo. Huyo mtoto asema nimeenda kwa anko sijui nani, nilipofika huko akaambia nikamsimanikie nguo, vitu kama hizo. Nataka kuuliza mama lao waishi wapi na huyu anko yuishi wapi? Alafu mtoto wa kisichana yuenda kwa mwanamume kufanya nini? Unless ungesema alikuwa nimemtuma kwake, avofika kwake aka huyu mtoto mwanzo nataka kujua alikuwa ameenda kufanya nini kwa huyu mwanamume. Tuanzie hapo kabla ya mengine yote. Mtoto wa kisichana yuenda kwa mwanamume peke yake kwa nini? Na mwanamume ni kijana huyu, na msichana ndio huyu ameanza kuivaiva. Mtoto msichana wetu alikuwa ameenda huko kufanya nini? Mama lao, nijibu, ulikuwa umemtuma ama ameenda kufanya nini? Ni mazoea huwa yuaenda wenyewe wamezoeana, acha niende kwa nko tukaketi, kisichana kimeivaiva kwa kijana mdogo. Nijibuni au maswali. Mpenzi, mimi ni yule mama na siko bora by the way. I'm learning each and every day. Lakini ni yule mama nitamkalisha mtoto wangu yule mdogo mbele za babake, mwambie mama, show me your private parts. Atagusa matiti yake mwenyewe, atashika hapa mbele, atashika huku nyuma, si unajua anafundishwa shuleni. Kisha namwambia hapo hapo mbele ya babake, no one is supposed to touch you. I'm reminding you mama, no one is supposed to touch you those parts. Awe mwanamke awe mwanamume, no one is supposed to touch you. Hata mimi mamako sifai kukutouch inappropriately. Ndio maana hata nikikuosha ikifika time kunawa na kumwagia maji na kwambia nawa mwenyewe, huwa nakushika haa. Haya, nobody is supposed to touch you, not even dad. Akikushika tu dad mbele ya babake, tell me. Mimi yule mama, yule msichana wangu mkubwa, your turn 16 God willing June, hendi dukani toka akiwa mdogo. Hivyo ndo nimeamua nitalea mtoto wangu. Wewe lea wako vile wataka, lakini nakwambia vile mi nimeamua watoto wangu nitalea.
Na mi huteta, maanake ule mdogo sahii yuko Malindi, saa zingine utasikia ya kunduka tu hapo nje kwao kwa geti. Ah, kwenda kununua nini sijui dukani, nitawatetesha, nitamtetesha nyanyake na nimteteshe babake. Kwa nini mwamtuma dukani? Kwa nini? Be an overprotective mother. Dunia imeharibika. Dunia sile yetu tukako twatoka, uenda kushinda sijui wapi, ukirudi nyumbani jioni uchapwe. Dunia ni kwa mbaya. Yule mtoto wangu mkubwa hendi dukani. Kukija mgeni hapa nyumbani eti amwita Love night kama mamake. Uko sema, mko nasema nataka kumtuma Love sijui dukani. Una la kumtuma ndani ya nyumba, mtume atakufanyia. Wataka kumtuma dukani, mtoto wangu hendi dukani. Ah, mimi kule kwangu watoto wangu si wadogo, enda dukani ni sawa, hao wako. Wangu hatumwi dukani. Dukani naenda naye mwenyewe ama namwacha ndani ya nyumba. Nawaacha mahali wasongwe ama afanywe nini, kisha nawapeleka hapo. Wasongwe nikae nao hapo hapo. Na keti nao hapo hapo. Na ikiwa ni mahali kwenye napa trust na shughuli zangu zingine nafanya, nawacha pale tena, wakimaliza hukaa hapo hapo. Hakuna cha kuwatumia bodaboda enda akawatoa awalete, kwa kuwa ninahusiana na bodaboda, hakuna jambo kama hilo. Njoo nichukue twende tukachukua watoto pale salon. Ah, si niwaendee tu mimi niko hizi side, nimekwambia njoo nichukue twende salon tukachukua watoto. Hakuna cha uwachukue uje nao peke yako. Hivyo ndo mimi nimeamua nitafanya ulezi wangu, sijui nyinyi wenzangu. Narudia tena, waniona mimi mjinyanya la 40 years. Ungejua zile ofa hapa huwa napata tu za lunch. Mwanamume from nowhere, I just want to buy you lunch, I like you. Thank you. Hiyo lunch utakununulia kweli, nitumie, nitajinunulia. Thank you. I don't meet with wanaume tu hivi hata siwajui. Hii TikTok toka ni join, I've only met one man physically on purpose. Ile naja tukutane saa fulani, mahali fulani. One man. One man. Na hata mwenyewe nilimwambia mimi sikutanangi na watu. Sasa kama mimi jinyanya la 40 years ni muoga kukutana na wanaume. Let's do better wanawake na watoto wetu. Sasa hata watoto wa kiume wenyewe wafichwa. Watoto wa kiume wafichwa. Itakuwa hawa wetu wa kike. Be an overprotective mother. Mimi namkumbusha mtoto wangu kila saa. Juzi si nilikuwa huko shuleni mambo ya nini? Ya academic progress. Tena namkumbusha tena. Shuleni siku hizi kuna wanaume young young watu kama university wenyewe. Namkumbusha tena mama, as good as the teachers are, hakuna mwalimu yafaa kukushika. Hakuna mwalimu yafaa kukuambia vitu inappropriate. The moment mwalimu ukimwona ni kama, tell me. Tell me. Hawa walimu wote, they are good teachers. Lakini ikifika mambo ya kwa kuambia vitu inappropriate, tell your mom. Namwambia kila saa. Kila saa. Namwambia kila saa, mom, you know you can trust me, yes. Ukiona kitu ambacho si cha kawaida, talk to your mom, mama. Please. Always. Wamama, tuwalinde na watoto wetu. Sisi wenyewe tujilinde. Kubaya. Kubaya.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wale wa Kristo, Bwana asifiwe. Mimi bana, kwa majina naitwa J Moza, na huwa sana sana kwenye TikTok huwa nazungumza mambo ya siasa, lakini kuna kitu nimekiona juzi na jana hakikunifurahisha, na siko hapa kuingilia mtu ama atakayeona klipu hino aone mimi kama ambaye nampiga, lakini nataka kuzungumza tu usawa. Juzi niliona klipu hapa, kuna kijana anaitwa Halki asemekana amembaka mtoto wa miaka 12. Mimi nataka kuambia tu watu waelewe hivi, tunapokaa tukabandika kitu kukashifu mtu, Ama kuzungumza usawa. Hichi kitu kinazunguka viral, chaonekana kwa ulimwengu mzima, na unapokaa ukaanza kumtaja mwenzako amefanya jambo kama hilo la ubakaji, jambo la ubakaji si kesi ndogo. Kama mulikuwa kwa pengine wewe na huyu kijana muna mambo yenu, pengine mmekosana, kutoelewana, nasema hiyo sio njia nzuri ya kusema kwamba ndio umemkomoa mwenzako au amkomesha mwenzako. Kenya ni nchi ina sheria, kuna police station, kuna mahakama. Jambo kama lile likitokea kwa mzazi yoyote, mimi pia ni mzazi, chukua hatua zifaazo, sio kumchukua mtu kumwanika kwenye mtandao amefanya kesi ya ubakaji, na wakati sheria ziko, polisi wako, mahakama ziko. Una ushahidi kwamba mwanao amfanyiwa hicho kitendo cha kinyama, nenda police station kastaki. Tumeona kesi za kina Baby Pendo Mshomoroni, tumeona kesi za Kilifi, mtoto mdogo amelawitiwa akauawa. Kila mtu kwa kitendo kile na ushahidi aliouona kama mzazi na Wakenya wote, watu walikuwa na uchungu kwa mtoto mdogo kufanywa kama vile. Kefu wewe dadangu, mwanao anrepiwa, usende polisi, utuweke kwenye TikTok kumwambia kijana watu kwamba amefanya jambo hili. Alafu kitu cha hatari ulichokifanya ni kusema jamani, watu wote wazungumza, watakapompata Halki wamshike, wakwambie uko wapi uende. Sasa nataka ukae ujue dadangu, kuna jambo moja hivi, atakaposhikwa uhaliki, wewe ushaita kwenye mtandao wote watu wanaiona. Binadamu hatuko sawa, kuna watu wana hasira kama wananchi. Watakapomwona yule kijana sasa salama ashikwe apelekwe polisi, yule kijana watu wamuone wenye hasira kali, pengine wampige au wamuue, itakuwa kwa sababu ni nani? Ni wewe. So mnapokaa mkabandika vitu lazima mutafakari, mutafakari, kwa sababu litendo la kusema kwamba Haliki akipatikana mahali popote ashikwe. Sasa watu wamechoka na maisha, kuna wazazi wana hasira, atapatikana mahali popote, ni stage ya matatu, ni wapi, maskini kijana watu akapigwa akauawa, sababu ni klipu yako uliozungumza, na wakati kuna sheria ungekwenda kushtaki, Haliki akatafutwa akapatikana, procedure zikaendelea, police station atapelekwa hospitali, ende akapimwe na mashahidi watoke watoe ushahidi, then sheria ichukue mkono wake. Lakini usiwaambie watu ulimwengu mzima wa Kenya wote Haliki akishikwa watu wamtafute Haliki, watakapomuona wamshike. Kuna wale watakaomuona wapate salama wamshike, uitwe. Na kuna watu wana hasira kali wamshike mtoto watu wampige, wamvishe batari, pengine wamchome, wamuue. Sababu itakuwa kwa wewe, utachukua dhamana naye. Maana wewe zungumza kama mtoto wako amfanywa hivyo. Haliki ana babake, ana mamake na ana familia zake. Pia hili jambo wanaliona. Kwa hivyo ukaa ukijua dadangu, omba Mungu. Omba Mungu tena omba sana nakwambia. Mambo yaishe, mupatane, mfuate sheria. Akiwa ana hatia, sheria ichukue mkondo wake. Akiwa hana hatia, umwombe msamaha, history ishi. Lakini si mambo ya kubandika kwenye mtandao. Nakwambia tena, ukaa ukijua mtoto watu saizi huko aliko, linalomuuma zaidi ni kwamba akijitokeza mahali watu wakimuona waweza kumfanya chochote cha kumfanya, na atakapofanyiwa jua ni wewe. Video yako kila mtu ameiona, na mimi nazungumza pia video nimeiona, na hili nilokuambia huendekana likafanyika. Sasa chunga na uombe Mungu jambo lisifanyike. Na mzazi yoyote anapokuwa na jambo kama hili, sheria ziko, police station ziko, mahakama iko, nenda kule. Ikiwa haki ya kutendeka ndio ujitokeze useme haki yangu haikufanyaje, haikutendekwa. Na hapa nilipo mimi niko Bakarani. Huyu kijana mjua vizuri sana, na kwake pia nakujua, na inavyosemekana, narejea tena, inavyosemekana, nimesikia sikushuhudia, kwamba juzi usiku wa saa 8 umechukua jigurupu likaenda mpaka kwake kutaka kuvunja mlango. Hiyo pia ujue dadangu ni hatia, kutoka ulikotoka maili ngapi mpaka kwenda kwa mwenzako na hayuko, kwenda kutaka grupu livunje mlango mumshike, wataka kutumia sheria mkononi kwako, na haolo kwenda nao pia wajue hilo ni kosa ambalo lilifanya, na sisi tumkatwa nyamaza tu, lakini ushahidi pia huko.
Ile nyumba ina wapangaji pale mlioingia saa 8 za usiku, sawa eh? Watu wanajua. Kwa hivyo sichukulie rahisi, nawaombea mkae nyote wawili, kama mlikosana muombane msamaha, lakini vitu kama hivi vya kipumbavu si vya kuweka kwenye mtandao, mwaharibiana maisha.
Amharibia mtoto maisha.
Na wewe sasa kwa jambo dogo ulilofanya, huyu mtoto wako akapatikana balaa, ukajuta maisha yako kwa sababu ya hamasa na ujinga au washauri ulionao walokushauri ulifanya hili jambo, likitokea la kutokea, utabaki peke yako. Tusidanganyane bana, utabaki peke yako.
Hakutakuwa na kofia nani.
Na kama nimekosea mtu yote kwa kilipu hii, wahadha salamu alaikum. Nazungumza tu kama mzazi na kuwekana sawa, siko hapa kulenga mtu na siko hapa kwa majibizano. Wahadha salamu alaikum.
Guys, ndo tunajitayarisha hivi kwenda kotini, sijalala. Yeah. So watu waende Shanzu Court. Alafu jambo lingine, we wonder how mama Lao amefuta video zote ghafla, amefuta video zake zote mama Lao, we wonder. Second, Mama Fatuma tayari iko kotini, yeye na wakili mwenzake. Human right iko kotini pia, tumepeleka pia human right ya kesi ifike kwa DPP. Na leo hakuna kesi, leo ni kuulizwa fulani na fulani ulifanya hichi na hichi, ndio au la la, apigwe cash bail ama bond. After hapo guys, ndo tukuje tuje tuwaambie, tusaidiane, tuweze kusaidia Hulk. Wacha tufanye hii kesi Hulk akiwa iko free nje na mama Lao yuko wote wako nje, ndio tutajua ukweli uko wapi, sababu pale kunatakana evidence kali sana. Mama Lao is not a witness kwa sababu hakuwa kwenye scenario. Majirani pale wanafaa wahusike, majirani wanasema hawakusikia. Mwenye bodaboda pale aliobeba mtoto anasema mtoto alimbeba vizuri, hakuwa haya. The same time mama Lao alisema kwamba mtoto hakubakwa, jana sijui amebakwa. Haya, yeye alisema alikuwa dukani, alivukisha mtoto akabaki dukani. Ghafla bin vu alisema mtoto alikuja nyumbani kama ametetemeka mpaka akashangaa kwa nini mtoto. Sasa sijui time ya kwenda dukani ni saa ngapi, time ya kurudi nyumbani ni saa ngapi? Mimi I don't understand these things. Hapo hapo yule mtoto wa pili hatumuona akiongelelewa hapa kama shahidi. Huyo ndo eye witness mwenye alikuwa amebeba mtoto mchanga. Hapa hatujamwona kwa statement, hatujamwona ameongelelewa, hayuko hapo katikati. Yaani vitu very complicated. So guys, just cool down, slow down. Sawa. Wale watakaofanikiwa kuniona kotini sawa, lakini mimi kawaida, hata kawaida yangu watu wote wanajua mimi natumia staff door. So nitakuwa pale nikiangalia. After that tuta communicate with Mama Fatma. We will come live ya Mama Fatma inshallah bidhinillah. Kama kuna kitu cha kusema tutasema, kama ni mchango tutafanya, tutoe kijana wetu. Tufanye kesi tukiwa wapi? Tukiwa nje. Jamani, muombeeni Halki Mungu, muombeeni kwa wale ambao mwajua Halki hajafanya, muombeeni Mwenyezi Mungu. Wale ambao mna imani kuwa Halki hajafanya hichi kitendo, mtilieni dua na Mwenyezi Mungu atampa sahali na ampe na amani mahali alipo. Nawapenda sana. Hii ni ripoti kutoka kwa Amal Kisemesho Sonko. Kwaherini, tunaelekea kotini Shanzu.
Jamani, hakukaliki. TikTok inakuwa kama hege vile, issue yazidi kuwa deep. But chenye nitasema ni nini juu ya hiyo story ya Mama Lao, wewe nzi untumwa nini fala, juu ya hii story ya Mama Lao na Hulk, people should work on their behaviors. Kama ulifanya wewe boy child, nakwambia you should work on our behaviors tena sana, both men and women. Juu wengine mnasema njaa ndo ilituma sijui nini na nini, but we should all work on our behaviors. Ninasemaga kila siku, the behaviors you instill on your day to day life zinakuwa unazikuza. If you are not a thief but umezoea unachukua kitu cha mtu unakificha, ukiulizwa unasema ujui and you feel like you have walked away, inakuwa ndani yako. It starts small mpaka inakuwa kubwa. The same way that unafanyia kitu ukisema yani mtoto wa mtu sijui nini, kuna mtu alisema hakuwa na dada zake akawafanyia hivyo. The behavior zenye unanifundisha on your day life ndo hizo unazikuza unazikuza. Kwa hivyo kikubwa, people should work on their behaviors. Mimi wanjani niseme na njaa zangu, boy child naye aseme na zake, na huwa anasema kila siku people should learn. Ukijifundisha tu kusema ukweli and then learn to stand on your own. Ukweli hauui siku zote. Mimi huwa nasema, mimi nilijifundisha, mi if I don't have time for you, mimi nitakwambia wewe wajua nini chenye, yani hii kuogopa na
Watu watasema nini, sijui nini. Me have been doing life alone for the very longest time, hata kama saa nyingine I'm in my survival mode, lakini jua kusimama na ukweli. The truth shall always set you free. Jikubali, nakwambia. Hey, yani issue yazidi kuwa deep. Yani I've never been invested na story kama hivi. Na si ati ni mambo na mshenia ama nini. Ah, these are real life situations. Ni issue za mtoto. I'm a parent, of course. Siko perfect vile, but kila siku wajifunza jipya. I have to be now extra cautious. Mimi mamangu mpigia simu nikamwambia wako wapi au wankwenda cheza, namwambia waangalie siku hizi, wewe umuoga, namwambia ha. And with this happening, times 100. Let me be cautious mara 100 ama mara 1000. Juu ni gani? But people should work on their behaviors. Mmezoea mchezee visichana vya watu, hizi tabia huwa mnafanya kidogo kwenda tia mimba mtu huyu umemruka sijui nini, tabia za jikuza, eh? Learn to work on your behavior. Mamako hata kuna vitu mnafanya huku, mtu akienda akichukua mamako akimkalisha akimwambia, ah, mwanangu hawezi. Maana ukiwa nyumbani ushehe, ukitoka huku nje uchafu. Na bado funzo hili kwetu sisi na kwa wengine. Let's work on our behaviors. Acha nirudi huko live nikasikize kwa semaji, lakini hii issue.
We jamani, TikTok ina mambo. TikTok ina mambo. Anyway, pole sana mama lao kwa alokukuta, lakini nakwambia, yani nakwambia ingekuwa ni mimi, yani hiyo story naisikiza, lakini uchungu nausikia mimi, nasikia tumbo la nikatika mimi, cause mimi pia nina mtoto wa kike. Yani ingekuwa ni mimi, kwani TikTok siku hizi ingekuwa police station? Mimi nakwambia ingejipata polisi, yani hata pumzi ya kuja kuelezea TikTok asingeipata wala asingeipata. Police station angeiona. You attempt to rape my daughter? The fuck? Polisi. TikTok sina time nayo saa hizo, sina time na TikTok yani. Lakini anyway, it is good umeileta TikTok pia watu tumemjua, kwa sababu kuna watu wengi wanajificha kwenye swala na kwenye upole. Good job.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Overnight kwenye mtandao kesi ni ya mama lao na huyu kijana sijui ni Hulk kama nani. Ni kuhusu mtoto wa huyu mama lao alikuwa kidogo akwe attempted kuwa raped. Naona na huyu Hulk. Sawa. What is my point? My point is, nimesikia hii story kanikera sana. My point is, kwanza kwa huyu mama lao, wewe mtoto ametaka kuwa raped, eh? Cha kwanza nenda nani polisi, kaandike OB yako, rudi nyumbani kautulie. Although yes, kwenye story nimeona na umeonyesha kwamba ulienda polisi ukachukua OB na polisi wakakwambia a, hufai kuja kuripoti huku. Umeona? Sasa basi, fata sheria, nenda karipoti, umemaliza, rudi nyumbani kautulie. Nimestaajabishwa kuona eti wewe mama mzima wewe, eh? Mtoto wako alitaka kurepiwa, unaingia kwenye mtandao, hata kama ndio umeenda polisi umefanya hiyo mambo yote, eti unaingia kwenye mtandao unazungumzia hili swala la raping case kwenye mtandao. Just imagine, Mara uko kwenye live ya Mama Fatma, mara sijui uko kwenye live ya nani, mara mwenyewe uko kutoa live. Wewe tayari mtoto wako alishakuwa affected, alishakuwa traumatized na hichi kisa, eh? Tena unakwenda unaanza kupayuka payuka mtandaoni, unaelezea kuhusu maswala ya mtoto wako kwa attempted kwa raped, na wewe sijui Hulk kama nani. Are you okay kwanza wewe? Yani this is stupid nonsense. Eh? Unamdhalilisha mtoto wako wewe mwenyewe mtandaoni. Hata huko watoto wenzake wa shule watasemaje? Wao wazazi watasema kila sehemu watoto watakuwa story ni hiyo, kila sehemu watu watakuwa story ni hiyo. Mtoto wako atakuwa na uso gani wa kuweka wewe mtaani? Wewe mwenyewe unaona ni fahari tu kukae kuingia mtandaoni hapa kusema, eh? Alafu mbali na hivyo, nyinyi ma TikTokers nanyi, kesi hii ni ya kwenda polisi. Eti ma TikTokers wanamuita kwenye nani, kwenye mtandao, eti tulizungumzia hili, mara sijui twende tukakutane wapi na wewe Hulk, mara sijui nini. Nyinyi mnadhani maisha ya mtoto kila kitu ni TikTok, kila kitu ni TikTok. Kwa kuwa nyinyi ma TikTokers basi kila kitu ni TikTok, eh? Kusuluhisha ni TikTok. Mfanyene fanyene visa, kusuluhisha ni humu humu kwenye TikTok, kusuluhisha ni kwenye malive. Ni maisha gani hao mnajiwekea, eh? Although sio mbaya kutafuta solution, lakini inategemea na case. It depends with the case. Kama swala ni zito, sio la kusolve kwenye TikTok.
Na wewe kama mama mzazi, sio wewe kupandishwa, unakubali tu kirahisi rahisi unapandishwa kwenye TikTok, oh, njoo hapa uje uelezee eti story yako, yo nilikwenda sijui mtoto wangu nikamtuma t-shirt na keki, sijui kufanyaje, sijui nini akafanya. Wewe mtoto kuambua nyonye msolombo kwenye TikTok unakwenda unasema kwenye TikTok, oh, mtoto wangu akaambiwa kataka sijui huwa Hulk akavua Yesu inaitwa nini towel akamnyonyesha msolombo. Wewe hata mwenye like, yani nimeisikia imenikera kweli kweli. Hata huna haya wewe kama mama mtoto mwenye huna haya. Maisha ya mtoto wako unayatia mtandaoni tu humu. Sio kila kitu ni mtandao, sio kila kitu ni mtandao. Unaibisha mtoto, unajiaibisha wewe mwenyewe, unajiaibisha. Na yote hii ni kwa sababu mshazoea kila kitu ni payuka payuka kwenye TikTok, payuka payuka. Mkikosana ni mje muoneshane kwenye TikTok. Mkikosana mkifanya nini maneno mje mtupiane kwenye TikTok. Kama mshazoea hayo sawa, it's fine, but maisha ya mtoto hayo ni mambo mengine tofauti. Haya, kuna hushoga mwingine naye huyu, kama ni Hulk kama vitu gani, I don't care. Eti atoa video na asema, oh, wewe tuna tofauti zetu, mimi naye nadhani mimi na huyu mama lao tuko na tofauti zetu, sijui ni na nini, mimi kwani na mambo mangapi yeye najua siri zake ngapi. Wewe baada ya kuwa umetaka kuattempt kumrape mtoto, unakwenda kutoa video. Kama ingelikuwa ni mtu mwingine angesema bana, sikiliza, mimi wewe kama unadhani mimi nimefanya hiki basi twende polisi na nini, ungelikuwa tayari hapo ushakwenda polisi, umetoa umeandikisha statement na vinginevyo nini hivyo. Sio wewe kuja kukaa hapa unazungumza stupid nonsense shit bullshit kwenye mtandao eti yeye sijui kama sijui waona mimi nifanyaje, mbona mimi najua siri zako nyingi. We don't care about your siri, hizo mambo yenu. Mbona wewe umekuwa huo kwa huo mama lao miaka miwili sijui miaka mingapi, msaidiwa na kazi ya kusaidia nini, mbona husemi hayo yote? Kwa kuwa umetaka kuattempt kumrape mtoto, asema amekimbilia kwenda kusema kuripoti, ndio sasa sijui kufanyaje sijui nini nini. Like, yani nimesikia imenikera the whole night. I was like, utasema kama mbele ni mtoto wangu ndo alitaka kuwa raped, eh? Yani sikulala, I'm thinking about that kid. Alafu nafikiria kuhusu huyo mama mwenye akili za kijunde, alafu huyo mwenye kufanya upumbavu huo, huyo shoga mwenyewe naye enda kusema maneno ya nonsense. Lakini I was like, hawa maisha yao yani mnajichukuliaje chukuliaje? Yani maisha ya mtoto mnayachukuliaje chukuliaje? Kuanzia huyo mama mwenyewe mtoto wake alitaka kufanywa hivyo, huyo aliyefanya kitendo hicho, maisha yenu mnayachukulia, yani maisha nyinyi mnayaweka kimtandao mtandao, kila kitu, your life is kimtandao mtandao tu. Muache hivyo. Wewe sijui ni mama lao sijui ni nani huyo, acha akili za kitoto, acha kuaibisha mtoto kwenye mtandao. Just shut up your mouth, do the right thing. Peleka huyo mtu, hakikisha ameingia shimo la tewa. That's it. Whether alitaka kuattempt, whether aliattempt, it doesn't matter. Maadamu mtoto mwenyewe alishasema, na huyo kijana mwenyewe Hulk si alitoa hapo, amezungumza, amesema kwamba yes, alijaribu kuattempt na kitendo amekifanya kweli. Sasa video wewe unayo, ushahidi unao, kwa nini ukae ukipayukwa payukwa? Kwa nini ukae unapandishwa kwenye malive? Sijui sema hiki kutoka live hii, ushakwenda fungua live yako wewe mwenyewe unaelezea watu. Why do you want to address people? For what reason? Eh? For what reason? Yule ni mtoto wako unamwaibisha. Acheni kutupa stress. Si wenyewe tuna stress zetu za manyumbani. Tunataka angalau tukifungua mtandao hivi tunaona vitu vizuri vya kutuchekesha na nini. Sio tunafungua mtandao tunakuja kukutana na vitu vya nonsense, stupid bullshit news kama hizi. Ushoga sana huo. Acha kuaibisha mtoto, hata acha kumdhalilisha mtoto wako mtandaoni. Kwenda kafanye the right thing. Sio unakuja unatupayukia payukia hapa, oh sijui mtoto wangu sijui kufanyaje sijui nini nini. Unamwelezea nani? Who are you addressing? We don't care about your stupid TikTok lives na nini. Sisi tunapenda tujue mtoto kafanywa hiki, je, umechukua action gani? Right gani imefanywa mtoto kupata haki yake? Hivyo ndo uje utuzungumzie hapa bana, kweli mtoto wangu alitaka kufanywa hiki na nini na nini, nimeenda nimefuata sheria, kumefanya hili ama saizi tunasubiria kesi au saizi hiyo ndo tunataka tusikie, na wengine wajifunze kwamba mtoto wangu na mimi nikipatikana na kesi kama hii najua nifanye hiki, nifanye, I have to do the right procedure au procedures. Lakini sio unakuja hapa mtoto hata huja kwenda hata kuripoti, wewe ushaanza hey, sijui nini, mkitafuta mahali kokote mtakapopata Hulk sijui mfanyaje, mniambie sijui nini. Stupid.
The heck? Yani nimeisikia imenikera kweli kweli, imenikera. Maisha ya mtoto mnayafanya ABCD? Eh? Maisha ya mtoto mnakwenda kuweka kwenye TikTok. Maisha ya mtoto, life ya mtoto mnakwenda yani mnaifanya kama ambaye it's a TikToker lifestyle whatever. Imeniuma sana. Bana we, msituletee stories zenu za kiTikTok TikTok hapa kabisa. Tuleteeni mada za maana. Tuleteeni mada zinazoelimisha jamii. Sio mwende mkafanya ujinga ujinga wenu huko, mja mnakuja kuja address hapa. Sijui nini nini, mnakupanda ma live na nini kutupigiza kelele tu kila saa kelele tu. Eh? Sio wenyewe pia tuna kelele zetu hapa, mmoja kuleta kelele. No. Yaani imeniuma sana, imeniuma sana. Maisha mtoto unayachezea wewe. Kweli, kweli. Mtoto atake kuwa raped. Wewe unakwenda tu wewe sijui tukakutane, sijui nini, sijui tumkutanishe mama lao, tumkutanishe na Hulk, sijui tumkutanishe na like you people are you okay? Like I'm pissed off. Wallahi then I'm pissed off. Yaani maskini, maskini mtoto wa watu. Pole. Lakini hukupata mama. Mama kama ni huyo, hukupata mama. Kabisa. Kwenda kapeleke kesi kotini, kwenda kapeleke kesi polisi. Sio upoteze time yako hapa kwenye mtandao. Poteza time yako kuhangaikia haki ya mtoto wako. Poteza time yako kuhakikisha haki ya mtoto wako imepatikana. Sio kuja kutuletea upuzi kwenye TikTok, sio kuja kutuletea fujo kwenye TikTok. Sisi tunataka tuone kama wewe ni mama kweli na unaipenda haki ya mtoto wako, tukuone unaitafuta. Usiletee porojo hapa. Nonsense, stupid bullshit.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai hamuna neno jamani. Ni leo niko hapa kwa masikitiko makubwa sana ya haya yanayotendeka sahii, haya yanayotrendeshwa sahii TikTok. Mimi kama mzazi wa watoto wawili wa kike, yanisikitisha sana sana sana, na nimeona na mimi pia nijitokeze nizungumze mawili matatu ambayo kama kuweka awareness vile kwa wazazi wenzetu. Hii historia ya Mama Lao na Hulk naomba iwe funzo kubwa sana. Hii iwe funzo kubwa sana. I just hope sisi wanawake ambao ni wazazi wenye watoto si wa kike si wa kiume, I just hope iwe funzo kwao, na wao Mungu alete kheri baina yao, alete bayana baina yao. Ikiwa ni ukweli Hulk amefanya hiki kitu, sheria ichukue mkondo wake. Ikiwa kweli, ikiwa Hulk hakufanya hiki kitu, Mwenyezi Mungu amjalie bayana, ije ioneshwe kama huyu mtoto wa kiume yeye hajafanya hiki kitu. Lakini hii iwe funzo kubwa sana kwa wazazi, cause hai make sense kama mimi yani nitamtoa mtoto wangu wa kike wa miaka 13 ama 12 nimtume mahali mtoto wa kiume yuishi peke yake, mvulana yuishi peke yake. Mimi hii kitu hai add up katika akili yangu, kwa sababu mimi personally hata kumtuma mtoto chini dukani kwa Meru, dukani hapo tu kwa Meru, mahali kuna watu waingia wakitoka, mimi naona pia yani haingii katika akili yangu, kwa sababu najua kama saa nyingine hawa watoto wanapenda kuingia kule madukani ndani, eh? Saa nyingine wanazo tabia pia za kutezea tezea watoto hawa, tuzungumzeni ukweli. Na haya mambo yani yapo, haya mambo yapo sana tena. Ni tu kwa sababu hii imeletwa mtandaoni ndio maana kila mtu anaishabikia, lakini haya mambo yapo, ni mambo yapo, tunayamaliza kichini chini, ni mambo yanatokea, tunayamaliza kichini chini, kama vile inavyosemekania walikuwa wasameheane, mambo yaishe. Ndio maana yani kwa sababu limekuja mtandaoni ndio kila mtu but haya mambo yapo, tunayo, tuishi nayo. Mimi personally nikiwa mdogo, yani hii story imenirudisha mpaka miaka ya nyuma yangu nikiwa mtoto, tukiwa na miaka 13, nitazungumza kwa haraka haraka. Tukiwa na miaka 13, mimi pamoja na wenzangu tulikuwa team 3 girls, tulikuwa tukipenda kucheza pamoja sisi. Sitowataja majina kwa sababu wenyewe hata hawajui kama na rekodi video. So sisi tulikuwa tukipenda kucheza sana sana watatu, na tulikuwa watoto wa kuzunguka tukipenda kurana, na tulikuwa watoto kuchapwa sana. Tulikuwa tukifanya makosa sisi tutachapwa. Unajua wazazi zamani hakuna explanation. Si kama sasa hivi mtoto paka utamuuliza kuna nini mwanangu, intokea nini, infanya nini. Zamani ilikuwa ukija unakula ndata, story inaisha. Sasa tuliwahi sisi kukutana na mwanamume mmoja wa Kiislamu, kwa sababu nakumbuka alikuwa na sijda. Akatuuliza Benvic iko wapi, Benvic supermarket.
Sisi virere tukamwambia ile pale, maanake tulikuwa Majengo Sokoni, tulikuwa around hapo Majengo Sokoni, maanake sisi tuishi Mnazini ilikuwa sasa iko inaitwa Kiama Street. So tukamuonesha ile pale, akasema ah, niipelekeni. Tukatoka tu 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 tu, watatu watatu, yani tulikuwa team 3 sisi, 3 Musketeers. Tukaenda tukampeleka tukamuonesha ile pale Benvic Supermarket, akasema ah, asanteni watoto wazuri, nyinyi watoto wazuri sana, asanteni sana. Sasa mimi naomba kesho mwalete zawadi. Ah, sisi haya, akatuita mmoja mmoja, wewe wataka zawadi gani? Mimi ndo wa kwanza nataka mdoli, ule mdoli wa zamani, kulikuwa na ule mdoli wa plastic, nywele za plastic, yani mdoli ni plastic. Mimi nikamuomba huyo, nilivyomshamba nikamuomba huyo. Haya, yule mwenzangu akasema mimi nataka Barbie girl, nataka mdoli wa Barbie girl. Yule mwingine naye akasema sijui nataka mdoli gani, yani zote midoli, yani upuzi upuzi, utoto, akili za kitoto. Haya, akasema basi kesho tukutaneni saa 10, tukutaneni saa 10 hapa hapa Benvic. Tukamwambia sawa. Ah, astaghfirullah, hakusema Benvic. Akasema ngojeni niwapeleke mahali ambapo kesho tutakutania hapo. Akatupeleka mahali Sabasaba kule kwenye mikoko. Kama mwenye kujua Sabasaba, Sabasaba kule kwenye mikoko kwa ndani kulikuwa kuna nyumba haiishi watu. Yaani ni kama ilikuwa kwa watu hawako kabisa, hiyo nyumba haiishi watu miaka mingi sana. Sijui kama mpaka sasa hii ishajengwa ama vipi. So tu akatuonesha, mwaona ile nyumba pale, kesho saa 11, saa 10, 11 mmeshafika pale, mimi nitakuwa pale ndani. Tukamwambia sawa, hao sisi tunchachao tutamani siku ya pili ifike tu tukachukue midoli yetu. Siku ya pili tukaenda mpaka pale, hakuna mzazi wajua, hatukuongea nyumbani, hatukufanya kitu chochote. Tukajiondoa hao wenyewe tukaenda. Sasa akatuambia lakini mkija mkipanda mpande mmoja mmoja. Sasa mimi na yule mwenzangu kidogo tuna uoga. Yule mwenzetu mmoja yeye akasema ah, basi mimi nitapanda. Yule mwenzetu tukamwacha akapanda. Yule mwenzetu akapanda kama 10 minutes hivi. 10 minutes akashuka. Sasa yule mwenzetu alipokuwa yuashuka, sitoeleza alikuwa vipi, but the way she was, si, yani ile happiness aliyokuwa amepanda nao sio aliyoshuka nayo. Sisi kina nani? Sisi tukaanza kwenda mbio, mimi na huyo mwenzangu tukaanza kukimbia, tukakimbia, imagine Sabasaba, tukavuka zile barabara za Sabasaba mpaka nyumbani Mnazini. Tukifika nyumbani hatukusema kitu, na mpaka wa leo, na I think wale wenzangu hawajasema kitu. Mimi mamangu ninamuelezea 2 months back. Imagine kitu imenifanyika 12 years back, nimemuelezea mamangu sasa na 41 years. Ndio juzi namuelezea mamangu 2 months back. Tena kulikuwa kuna stories zaja hizi mambo za watoto kudanganya. Mimi nikamwambia mama, wajua mimi nilivyokuwa mtoto tulifanywa hivi na hivi na hivi. Na mamangu pia sikumtajia nani, yeye mwenyewe wajua tukiwa watatu tuko vipi, lakini sikumwambia nani ndo alopanda wa kwanza. Na mpaka kesho hatujajua yule mwenzetu alifanywa nini wala kulitokea nini. Almuhim, point yangu ni kuwa it's not about pia Hulk peke yake wala nini. Hii ni issue ambayo iko, yani hii ni issue iko. Kitu kingine pia, sote twajua mtaani tumezungukwa na maduka ya Wameru, sote twajua hivyo. Mimi mtoto wangu alivyokuwa mdogo mmoja aliwahi kuja kuniambia, ma, mimi nikienda pale yule Meru yule ananiambia ingia ndani, ingia ndani nikuuzie ndani, ingia ndani. Sisi tukamfuata yule Meru tukamtukana vibaya sana, tukamwambia tena ikitokea kitu kama hiki tutakupeleka polisi. Haufai kumwambia mtoto aingie ndani. Hiyo tu kumwambia mtoto aingie ndani sio kitu kizuri. Sawa sawa, mimi from that day ikawa situmi tena mtoto wangu dukani kwa Meru. Yaani ninamtuma sahi ni mwana mwalimu mzima yuweza kujitetea. Sio kitambo pia imetokea the same thing pia madukani hii mambo pia kutuma tu saa nyingine jamanini. Watu tukishakula migoka yetu, tukishakula mira, sijasema nala, lakini nazungumza tu, yani ndio mtu ushakula unkatikiwa na PK. Ukishakatikiwa na PK wamtuma mtoto usiku saa 2, wamtuma mtoto dukani kwa Meru aenda akachukue PK, ama aenda akachukue itaje bamba sijui kama nini hizo vitu za kutafunia, ama aenda akachukue sigara, ama aenda akachukue. Jamanini wazazi, starehe starehe yako mwenyewe, raha raha yako mwenyewe, usimdhuru mtoto wako kwa raha yako. Haya mambo yapo sana majumbani, yapo hata ndugu. Jamani, sasa ndugu mtoto wa kike na wa kiume pia kuwalaza kwenye rumu moja ni hatari, ni kubaya jamani, ni kubaya. Ikiwa zamani wakati wetu hichi kitu kipo, Je, sasa ndo kipo vibaya sana. Ni vile tu watu wanaogopa sana sana, kwa sababu kama hivyo kesi yake inakuwa kesi ngumu sana. Lakini mimi tu naomba wazazi na wataradhia na waomba wazazi jamanini, hii historia ya Mama Lao na Hulk naomba iwe funzo kwa kila mzazi mwenye watoto, si wa kiume si wa kike. Isiye Mama Lao kwa sababu wake ni msichana ndo yani mtu uona kama ni wasichana, but ni for both. Sasa hii maisha tunayoishi ni wote wawili, Watoto wote wawili ni hatari. Zamani anaichungwa ni mtoto wa kike, sahii zaidi haswa sahii ni mtoto wa kiume, maanake akiharibika ameharibika. Lakini watoto wetu jamanini, tujitahidi sana, tujitahidini sana katika malezi. Tuangalie watoto sana, tutake kujua watoto wetu. Mtoto ankuja ana mood swing, taka kujua kwa nini mtoto wako yuko vile. Mtoto ankuja hana raha, taka kujua. Tusi ignore, tusi ignore jamanini, not everything mtoto tuna ignore. Mtoto ankuja hana raha, leo tele, leo viko juu, leo vakikoo viko juu. No, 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 tutakeni tukaeni chini na watoto wetu. Kumchapa mtoto hata ankuja ni fureni fureni, tamtandika ta, hakuna mambo kama hayo tena jamani. Tusiseme mimi nilivyolelewa mimi mtoto wangu mimi personally, sisi tumelelewa na kuchapwa. Mimi nilikuwa nasema ni nitachapwa, nitafanya alafu nitachapwa, nitafanya mamangu atanichapa. Watoto wanakuwa na ile kwa nitafanya, but kaa chini na mtoto, mwelekeze, mweleze dunia ilivyo, everything. Yaani mweleze mtoto vile kulivyo, kuwa open. Zamani sisi tuambiwa usikubali, usikubali kuvuliwa suruali na mwanamume. Oh, suruali ndo haivuliwi, lakini huku kwengine kwaweza kushikwa shikwa. Sai kuwa open na mtoto, mweleze worth yake iko vipi, yuko vipi, mweleze nje kuko vipi, mweleze wabaya wako vipi, mweleze kila kitu ndani na nje. Hata ndugu yako wa kiume, hata babake mweleze hafai kuvuka mipaka. Guys, mimi ni hayo, na Mwenyezi Mungu alete bayana baina mama lao na Hulk.
Mama Lao amesema kwamba yeye alitishiwa kwamba asiseme, asiende kuripoti. It's your child, mama, it's your child. You should go and report to the police no matter what happens. Umetishiwa na nani kwamba usiseme ama usitoe kesi? Umetishiwa na mwanao ni wako, unasikia uchungu wa mtoto wako. I mean, nadhani sote tumeona history ya Hulk na kwamba alikuwa kidogo amrape yule mtoto and so on. Trust me, hii kesi kuanzia mwanzo imeanza vibaya. Hii kesi ilikuwa ianzie wapi? Polisi. Mtandao si polisi jamani, tuelewaneni wanawake. In as much as tutapenda kutetea watoto wetu and so on, 1 2 3. Ilikuwa yule mama lao mwanzo aende zake wapi? Aende zake polisi. That is the starting point ya kesi. Ikishabainika huyu kijana amefanya hicho kitendo, ndo akuja atoe nini? Awareness. You cannot create awareness where this hata mtu hajashikwa bado yuko free. That's a lie. Sawa? Create awareness baada ya mtu ameshikwa. Let's say ile kesi ya yule mzee mwenye alikuwa ameoa yule mtoto wa miaka 12, 14. Yeah? So you can imagine. Yule alishikwa na ndio maana ikabakiwa nini, huyu mtoto atolewe 1 2 3. Another scenario ni kwamba alisema kwamba huyu mtoto wake alishikwa shingo, alikuwa amemshika shingo. Lazima alimshika kwa nguvu, lazima alama zibakie. Yeye mwenyewe alikuja akasema kwamba alipeleka mtoto hospitali, alikuwa hana bruises. Sawa. Kama hiyo hiyo ya kumshika shingo ilikuwa tayari ni an evidence kuonyesha huyu kijana alikifanya hicho kitendo. Tuelewaneni? I'm not supporting. Disclaimer, I'm not supporting anything, but I'm just, kuna kitu mimi hakiniingia akilini, I'm trying to figure out. Kwa mtu mwenye anatumia critical thinking atajiuliza zaidi haya maswali. Iweje ilikuwa 1 2 3? So hii kesi kwanza alianza vibaya. Cha pili, leta evidence. Sawa? In as much as we can say watoto husema ukweli, mtoto hadanganyi, watoto wetu siku hizi wamekomaa, wako na akili. Another thing, kama ule kijana alininia, angemtishia. Sawa? Angekuwa amemshika akamtishia. Tuelewane? Akamtishia akamwambia usiseme hivi na ukisema nitakufanyia hivi. Mwanamume akikushika to the grip kutoka ni ngumu. So obviously lazima kungekuwa na bruises huko kwa shingo kwamba huyu kijana alimshika huyu mtoto na huyu mtoto akaponyoka. So the swali, aliponyokaje? Maana ukimshika, in as much as ataponyoka, kutakuwa na alama zimebakia kwa shingo, right? Ni kitu ambacho we must lazima kutafutana ukweli, two sides of the coin, tuone nani mkweli nani si mkweli. Yeah, sitetei Hulk na sitetei mama lao. Wote wako na makosa. Sawa, kila mtu ako na makosa side yake. But sisi tunakuja mitandaoni, kwanza sisi wanawake like tuko na ile jazba ya juu without even kwamba story hujasikia story nyingine inasemaje. And then hata ule mtu akiongea atasema yes alikuwa mwongo kwa sababu mtoto amesema. Which is a really really bad and typical thing ambayo sisi tuko nayo.
So what I will say, hii kesi pale alianzia Mama Lao alianzia vibaya, tusemeane ukweli. Hii kesi ilikuwa ianzie polisi na sio mtandaoni. Mtandaoni hakuna kitu itasaidia. Another thing, Mama Lao amesema kwamba yeye alitishiwa kwamba asiseme, asiende kuripoti. It's your child, mama, it's your child. You should go and report to the police no matter what happens. Umetishiwa na nani kwamba usiseme ama usitoe kesi? Umetishiwa na mwanao ni wako, unasikia uchungu kwa mtoto wako. Hiyo tayari ishaturaisia question, ashatuweka shauku hapo. Okay, what happened? Hapa kuna zaidi ya history. So yeah, let's continue watching the film. Okay, tujue ukweli ni nani.
Constable Kenya